Shit.
Kuna zile unasikiaga zimeleak unaboeka tu.
No.
Sijui kama naweza mtaja kaa yenye iko ni bamba kwanza ya Nyako Nyako.
Nyako ni nani tena?
Sasa hiyo
Oh shit,
No,
ilibo.
nakumbuka.
Hello TikTok.
Ile kwanza plug alinitumia nikasema unanitumia nini?
ati plug.
Una bo.
Lakini
Like they were body shaming, unaona?
Yeah.
Sasa hizo reactions za comment section, like ukikimbia kwa comments ati hata irungeacha tu. Unaona venye sasa tumefurahia Sheryl Gabriella. Tumefurahia Sheryl hiyo hadi mimi unajua nilikaa hivi nashindwa kwani watu wanaiongelea, ikabidi niitafute plug akanitumia na scroll tu inaisha na irudisha. Hebu acha nitafute.
So one of the trending stories hii wiki imekuwa ni story ya ude anaitwa Sheryl Gabriella, si ndio?
Maze.
Yeah.
Sisi wenyewe tutakuwa na group, eh?
Mm-hmm.
So ni Zack, Ian,
Yeah.
Ian Robo.
mimi, Robo. So Robo ndiye alishare na sisi hiyo video. Alikuwa like, "I've been studying this video for like 3 hours.
Oh.
It's time to share with you guys and find out what you feel."
Mambo yake. Mm.
Yeah, mpaka katuambia najua place alinyolewa. Tukasema, alinyolewa, tunaangalia kichwa tunaona hatuoni kama imenyolewa.
Mm.
Tunashinda huu ni kinyozi mgani Robo anaongea kumhusu. So
Unajua Mwafu ni expert. Alisema janyolewa akisema hii ni waxing.
Mm.
Ile ni waxi.
Hii kofia I think inafaa kuisurrender. Female Bureau Investigation.
But
Exactly.
Mm.
mi kwa hiyo scene yote kenye ilinibamba ni moja tu. Watu walikuwa na focus, okay, the thing was very clean. Hadi mi ilinibamba kwa zote zenye zimeleak. Sa hiyo ndo first priority. Lakini mbona mkujiuliza kutoa bra?
Kwani atoe bra?
Mwijua watu walikuwa na focus, oh baby oil, oh did. Si ameza. Na obvious sasa majegi ingechoma siri.
Hiyo ni yako.
Wena.
Yeah, but uko, you are a boobs person.
Wena, wena.
Ah, for real?
He's a boobs person.
Yeah, I think you're just a boobs person.
No, but
No, sisahau mic ja.
yeah, siwezi sahau Mike.
Yeah.
But it was a good scene. Imenijengea wiki, imenijengea like nimeingia Monday, iko fit.
Ah, okay.
Yeah.
For real.
Oh, nilicheki, unajua nilicheki kitu fulani pia imereview jo. Iko nini, Gabriella usijali kuna nyeti safi.
Niliona NGC.
Ulicheki hiyo?
For real.
Mm.
For real.
Mm.
Yeah.
But
Kwa lazima tu admit alikuwa anakaa vizuri ama?
that's actually the
Alikuwa anakaa fiti.
She looked good ama?
Yeah,
ah.
No,
she.
With or without clothes?
As in we are looking at the part
Mm-hmm.
Mm.
ile kitu nyeti.
Yeah.
unaona
Nyeti ilikuwa inakaa haikukaa mbaya.
mimi innocently mi nilishare tu video
The video.
Mm.
for reviews.
Mm.
Unajua tu ile usikie watu wanasemaje.
Mm.
Mimi hata sikuwa nimesema chochote.
Na hata ukiona vile.
Ndio yeye anakauliza kunaendeleaje. Mimi kama tupe probably ana show off after ameshave na unajua one of these Gillette ama Naset ama kitu kwa hiyo.
Mm.
Mwafa kwa hapana. Hii ni waxing.
Brasilia.
Ni waxing imefanywa
Hii ni Brasilia.
Brazilian wax.
in Brazil. Unakumbuka zake ile Brazilian waxing.
Hii ni gaucho.
Hii ni gaucho. Mwafa akasema hata kama Brazil wametoka World Cup, I know this playground. Hivyo ndo alisema. Alisema najua hii playground vizuri.
Yeah.
Anajua kile mnasahau ni Robo anadanganya ati Golden State. Ni Golden Shower Warrior. Golden Shower Warrior. Hey, yeah, tujasikia Mr. the serious guy Agri. Wewe ulionaje?
So what I can say is actually Sheryl Gabriella, she had to go through an adversity so that people can know something good about her.
Investigator.
It's actually the crown that came through the thorns.
Yeah.
Yeah, so through the thorns.
Through the thong. Okay.
And through the thong.
Through the thongs, man.
Anyway, so at least as much as she was exposed, there's something that watu wanajua enyewe Gabriella, she's clean inside and
Yeah.
Alibarikiwa.
out.
Oh, yeah, damn, it's clean inside and out.
Unasikia Shakespeare Mwaf,
Ha! To clean it
Azee,
umesikia
inside out.
unaangalia tu nje jo, ndani hatujuaji jo.
Shakespeare, eh? Shakespeare vile ameisema, eh?
Yeah.
Through the thorns nini. Watu walikuwa wanipatia analysis. Hapo ilikuwa gani literature review.
Yeah. But
Oh, yeah.
Ndo hiyo.
de mwenyewe lakini lazima pia tumpatie credit the way she's handled it as a warrior.
So, but amehandle vipoa,
Yeah.
Maze.
amehandle vifiti. So far kila, like, nafikiri kila mtu ameipatia maybe a 9 out of 10, except kuna Two people who are so disappointed. Kuna mmoja hapa ako na jegi, ako huyo.
Ami hapo kwa Jegi angeitupia tu full package mara moja.
So we tuseme
Unajua ni kaa unalipia Netflix alafu haikuji, like kuna movies unaambiwa bado uongeze subscription.
so we ni 80%, si ndio?
Ami naipatia ka 8 out of 10.
Ka 8 8 out of 10, yeah.
Yeah.
Mosiria ni kama amepatia 0. Huyo msee ni kasi sijui nini na mbambanga.
Mosiria ni bambaga.
Msiria, I think the latest post nimeona.
So it makes me very sad.
Inauma sana.
Waga.
How the fuck are you sad to see a box?
Inauma sana.
Unataka kuona deki? What the fuck is wrong with this guy?
Mosiria waga tu ni mtu wa ajabu.
Mosiria kwa biashara.
Ame call for arrest. I think I've seen such a post.
Alikuwa ame call for arrest.
On what grounds?
Si ndio nashinda. Huyu msee kwanza amenichokesha yani.
Huyu jamaa ako busy.
Mwafa akiamua arelease zile nudes zake in public, najua the public will be shocked. Najua watu wengi watakuwa traumatized.
Yeah.
Najua the country will be at war. Unajua 'cause the numbers zitakuwa too much.
Ni uchungu sana.
Itakuwa ni uchungu, but nani atampeleka koti atambamba?
Itakuwa ni uchungu.
Unaona, so
Yeah, so na Mosiria mnamchukuaje? Like is he nini? Cause one of the things vile alisema arrestiwe, Sheryl alibaki amemreply a Geoffrey Mosiria, location ni Ouagadougou, Burkina Faso.
Yeah.
Ukifika gate ya pink ulizia msichana mfupi mkonde, utaletwa kwangu. Can't wait to see you. At what point do we need to remind Mosiria that he is an official in Nairobi County, and Nairobi County is a shithole?
Maze
Like, ama you sahau, like it's a shithole with insecurity.
Yes.
Like the last thing that inaniworry nikiwa kwa streets za Nairobi ni nimetoka kuona uchi ya
Mtu wa
ati inauma sana.
Sheryl, unajua, like hainihusu.
haihusu.
Ini story tunabonga juu yake saizi 'cause we do a podcast.
Ati Nairobi hawezi tu, yes. Nairobi hawezi tuma V1s to other counties.
So yeah, we view it every day.
lakini kuna kitu Zaka amesema hiyo ati watu kila mtu amepatia 9 out of 10.
Yeah.
Najua tu ni vile pia vile watu wamekuwa wakiona tu sura za magoons tu kwa TV sana. Mpaka watu wako na kitu tofauti wakasema, ah, behold.
Mamamba, siku hizi wanaitwa mamba. Eh?
Si wale wamenyolewa kipara, ni something imeshiviwa yote.
Vizuri.
The slight distraction.
Alafu pia nani kwa Mosiria, afadhali hiyo shimo kushinda shimo kwa barabara. Shimo kwa barabara inani stress.
Ina
Eh.
Unajua hiyo?
stress, eh.
Ah, hapana.
Hiyo Mosiria kwenda.
Please Lamont jo hiyo patuto. Like
Unajua like saa zingine tuna miss, unajua venye anasemanga inaniuma sana, so maybe hatujui pe kenye yeye pia anafikiria. Kuna ile part ya content na kuna ile pia kenye ana feel as a person yenye hawezi
Personal
Yeah, but
toa.
battle.
haimuhusu. Hiyo ndo kitu
Hapana.
Jamaa kuna kitu moja amuelewi ni ujamaa.
tunasema like
Mimi namuunderstand. Lazima muunderstand Mosiria. Hiyo ni kitu yeye alikuwa anataka atumiwe yeye kwa inbox yake.
peke yake.
Aiwatchie mwenyewe peke yake, aienjoy. Lakini sasa juu ilikuwa nje ndikaleta noma. Mosiria si ndiye alikuwa pia kwa noma ingine ya dem fulani hapa.
Ikamuuma sana.
Yeah, yeye ndo
Ule
Naipei.
aliokoa.
mlevi naipei.
Sasa aliokuwaga dem fulani.
Naipe.
Mbona hata huyu analeta noma, alafu ndatokeka savior. Aende kumuokoa, mwambie come here.
Alafu unajua yule mwingine alimuokoa akamtoka haraka.
Yeah.
Alimtoka akiendea pasta.
Akaenda kuokoka.
Pastor.
Sayana roll na Kanyari.
Yeah, alienda kwa ni Kanyari.
Mimi nakwambia au mademu akishatokea hivyo, akishapitia kwa Mosiria, wanaenda kuokoka tu.
Yeah.
Ni
Tocha huko.
Yeah, so Mosiria alikuwa na hiyo. So udem alikuwa na have fun na yeye 'cause pia mwenyewe alibaki ametweet tena ni lol, not my mom calling me to come home so Mosiria won't arrest me. Sijawahi cheka hivi. So udem yuko wapi? Yuko huko,
alafu umejua
Ouagadougou.
yuko Ouagadougou.
ako busy sahi, unaona ali use that opportunity to akaambia mabrands kama unaweza jimarket juu anapata madm kama like madm ni kaza Ronaldo.
Yeah.
Je pia na use that opportunity kujimarket and everything.
Yes.
So shout out, is a business opportunity.
Hata nimeona Mwafa alikuwa ametumia hapo kwa group, akatuambia yuko in talks no dem. Kama hapa hivi hapa kwa thigh hapa naweza andika iko nene.
Iko nini?
Itakuwa safi sana.
Alafu wakini nini now open. Hii side na hii side. After the robbery now open.
Now open.
So hiyo nini story kaya madhake kuwa involved, what do you think the mother is feeling right now? Because
No, kwanza kitu ya kwanza Mosiria ajue is a county executive, which sijui yuko all over the place.
Official.
Anasahau kuna jurisdiction ya mali limit za job yake.
Yes.
Yes, ameingilia vitu hazimuhusu.
As content creator.
Okay, iko sawa akiraise hiyo issue, but it's beyond his pay grade. Hizo ni vitu wachie kina Kina women rep sasa wazitake over.
Yes.
For mother dem definitely hata sikia poa.
Hata sikia poa.
Definitely.
Hiyo no itamuuma, atashindwa mtoto wake anajianika hapa aje. Hiyo even ingekuwa ni hata for us, we do hapo tunacheki, lakini ikiwa ni a female relative ama
Yes.
Inakuuma.
friend, ni masimu
Yes.
Also si kwa ubaya, but tulianza kwa hii dunia kaa tuko uchi.
unachoma.
Yeah.
Na by the na madhake pia alimoja akikuwa uchi.
And then sikiza, tulianza tukiwa uchi and then tukaanza kufunika nyeti na nyasi. Sijui ilifika point gani tukaanza kuona wacha tujifunike kiasi. Then tukaanza kuvaa nguo, then tukaanza kudo porn kazi na watu kadhaa wanaweza ona. Then ikafika level vitu tulikuwa naona in the 90s kwa video, kwa music video zile tulikuwa naona maze, hey, hizi ni X. Zikakuja zikakuwa normal. Zikakuja mpaka sasa hizi ni zile tuthong. Zikakuja zikakuwa normal. Ikakuja sasa ni hii wa Gen Z usharati live live watu wakionekana, ikakuwa normal. So in the next, let's say, 1000 years, ile generation itakuwa wanarudi back to the essence. Ile design kutakuwa ni uchi tu kabisa vile tulianza na itakuwa normal.
Evolution.
Kwa hiyo as much as wase wanaweza zusha watete, kuna mahali itafika vitu kaa hizo, watu hiyo wataanza kujiuliza, unakumbuka kitambo vile tulikuwa tukiona hizi watu wakiwa uchi tunaona ni kitu ili kuja ikakuwa normal.
Is that
Juu watu watakuja kuaccept hii ni mwili yetu. If you are not insecure about your size or whatever the fuck, maybe you might want to show it.
Na agree na Zack, but unajua mimi naangalia pia from a religious angle, like kuna kitu sha kikam kwa Islam, kuna mali inasema kuna siku zitafika watu watakuwa na have sex in the open, mpaka ita kuna mwangalia unaambia, "Jamani aje,
Yeah.
Hebu geuka hivi.
simuende tu, jificheni tu hapo pembeni tu nyuma hiyo mti." Kwa sasa hizo ndio vitu tunaona. Kwa sasa hii Zaka hata amesema 1000 years, si tunaangalia the next 10 years.
Then we are from summer times. Yes.
Kwa sababu juzi last week tulikuwa tunasemaje after summer time? Si tulisema mademu wanapenda kutembea uchi. Wanapenda ni vile tu haiko allowed. Ukiangalia
Mungai Eve was almost naked.
so ukiangalia ma video tunaona kutoka World Cup, kuna meri ya watu walikuwa na celebrate ndethe.
Ni vile tu. Yes.
Na hizi video za nakedness 90% was agenda gani? Ukweli tu, si mimi nataka, mimi nimeuliza.
Ni madem.
That's the naked truth.
Si hata Europe sijui kama mliona last year ilikuwa ina trend, the ladies were like free the breast, walishafika kwa wanatembea kwa street. I don't know it was France or Germany, no, in Germany actually, Frankfurt if I'm correct. Mademu wanaenda kwa street like nipples zinaonekana, like they are like free the and they don't care.
And they don't care.
So ikishafika free the breast, next itakuwa niyo sehemu ingine.
Yeah.
Nude beaches zisizokuwa.
Itabika yeah.
But sasa nini ikikam to story ya nudity, how would you advise girls story ya kushare nudes? Ndio sikuwe nudes. Tuko tunaongeaga na nani juu ya Amanda Nunes. So unakuwa yeah, saizi si wote unajua tunaweza end up tukiwa nudes.
Amanda I saw ni Amanda Nunes.
So kama hutaki nudes zako zikuwe shared, like what would be your advice? Because mimi na advice madem nasema chali akikuitisha nudes, si ndio? Since he wants that, muitishe zake kwanza. Mwambie this is security so that I'm 100% sure you'll never share mine.
Yeah.
Tuma zako. Alafu raia ikituma, nikasema dem ajaji akiona hii raia imebarikiwa na itafurahia zikileak, aiambia tuma ukinyonga jo. Kwa raia kaki na roho kwa si hapana. Afadhali ikae. Unaona? So niko nasema hivyo ita protect dem. Kwa sasa dem atakuwa since yuko na hii video yuko safe, anajua zake zikilikiwa pia na liki zingine. Unacheki? But as long as madem ati anatumaga, because mostly it's girls who send.
But
Unajua hivyo?
Yeah, ni madem.
Dudes never send. It's mostly girls who send.
in the society we live in, nani kuwaga attacked more? Si ni dem.
Yeah.
Dem hata ndio hata chali hata even 2 days 3 days watu washa move on.
Watu
But tunakuanga eyeballs inakuanga tu very ready. Tu ni dem mwenye.
Sasa shida ni try kuimagine chali huko, wewe ni chali but wewe ni Didi. Hatuta move on.
Yeah.
Unajua? So nachiki, so that's why nakwambia like dem lazima ajiprotect. Especially akideal with these young Gen Z dudes. Kuzuka tuma nudes.
But
Unajua sahi
But siku hizi watu wanatuma nudes ama wanaenda kuziona.
so nyinyi for the Gen Zs, do you ask kama new tumiwa?
everything is messed up because at the start WhatsApp ilikuwa imeleta kitu inaitwa V1s.
It was safe for a minute.
Yes.
But sahii kuna tu watu wanajua kuzimess na ukituma view once anaweza isave bado.
Yeah.
Yeah.
How?
Ama kuna two phones, unatuma viewers, sasa anachukua simu ya Morio. Unajua sasa we are huu ni Morio
Ama
Yeah.
wangu, akiniomba simu naambia, "For future reference, acha tukae na hii kitu." Wewe unadhani umetuma viewers, kumbe mbogi iko tu hapa inaiongojea.
Yeah.
Yeah. Akifunguliwa tu ni cha.
Cha!
View all.
Oh.
Sasa si tunabaki nayo, unaona?
Oh.
Yeah, yeah.
Kabisa.
Oh.
Yeah, so me I'd not suggest for them ladies to watutumie nini. Mi kama nataka nitaitisha tu, ukuje unionyeshe live for your security.
Acha nikujie.
Ama pia mademu wako that secure to the point like nakutumia whatever utafanya nao,
But maybe also they love it.
whatever happens.
Maybe
Na
Alafu unajua
Wacha
Yukaa huyu dem sioni kaa inambodha sana.
hiyo imenikumbusha kuna story fulani msa alitupatia.
hii kitu ita, yeah.
Alikuwa anatuambia kuna nudes za dem fulani zishaileak. Because mimi hizi nudes kuleak, I think the only thing nakumbuka ni ya Sheryl na kulikuwa na gani tena. So but kuna ulisema nani?
Georgina ama
Yeah.
Oh.
Georgina Njenga.
Jijina mgani?
Georgina Njenga.
Njenga ex.
Yeah, uliziona kawe?
Niliziona
Hata nyeti ilikuwa.
yeah, ilikuwa.
But umejua kuna pia,
Zile comment ulisema ndio ilitubamba. Ukasema ati zile leak. Watu walisema nini?
umejua sasa comment section, si mimi niliongea. Venye watu walikuwa, si mimi nimeongea.
Sema tuambie vile hao watu walisema.
Venye watu walikuwa wanaongea like they were body shaming, unaona?
Yeah.
Yeah.
Sasa hizo reactions za comment section, like ukikimbia kwa comments ati hata irungeacha tu.
Yeah.
Unaona venye sasa tumefurahia Sheryl Gabriella, tumefurahia Sheryl hiyo hadi mimi umejua nilikaa hivi, nashindwa kwani watu wanaiongelea, ikabidi niitafute plug akanitumia na scroll tu inaisha na irudisha. Hebu acha nitafute ma mistake like sasa naiperuse sasa ndio na come into consideration, mbona kutoa ibra, mbona kufanya
Look.
Yeah.
nini. But kuna zile notes zikileak hata unaboeka tu bole.
Kwa hiyo kuna comment moja ulituambia ati ilikuwa kwa ile ya Georgina, nataka kusikia hii raha ikisema.
Hiyo ya gazeti.
Eh?
Ila oh, huyu ndiye alisema mambo na
Hiyo ya gazeti ama gani?
Yeah, nilikuwa ni wewe.
magazeti ya Standard.
Haya iko mimi.
Semeni hatuta semeni abasi hatuta
Gazeti imedu.
Gazeti imetu.
tutaficha sura zenyu hiyo part.
Yeah.
Sema msiogope.
Eh, msiogope, semeni.
Sasa umejua wazee ndio husoma gazeti.
It's a safe space.
Unaona the fact that wazee ndio huwezi ni expect mimi ninunue gazeti nisome.
Yeah.
Like sasa tuko hapa kusoma gazeti, like ni kitu mzee imechapa, sijui una feel.
Oh.
Unaelewa?
Oh.
Oh.
Okay.
Damn, uko disrespectful.
Jamaa jo, Ay, la la la
Yeah.
Si unaona comment
la la.
Meta ninge
section.
Ay, ay.
Unafanya jo dem avae ngodha imeingia kwa choo.
I do the next video kivangu.
Hey.
Na but tumeona hata madem pia wa invest in baby oil. I would advise that hii mambo na kutumia mate na nini.
Yeah. Hiyo ni kitu moja Robo alituambia, there's a new advert for baby oil. You were like, what?
But Robo alisema hajaona, hajawatch video, but alitaja baby oil.
Yeah. Yeah, unajua. Roboka tu ni raha ya ajabu tu. Yeah.
But maybe going back to like tuta advise aje, like I think where the society imeenda, people will share more than day by day. Hizi nini zita increase.
Just accept it.
So this is the way watu wako hivi.
Kwanza unaweza pata
I don't know what if unajua maybe sisi tunabonga because ile generation tumetoka there was nothing but imagination. Ulikuwa una deal tu na remembrance tu yako, memory.
Yeah.
Ilikuwa inaitwa Rolodex.
If you are blessed with the same technology right now, kwanza wewe mwafu.
Yeah, see.
Kwanza wewe mwafu.
Umejua mi hadi acha nikwambie.
Nyinyi. Nyinyi, nyinyi.
Kwanza wewe mwafu.
Unajua generation yetu mi sikuwa najua ile wakati ya sijui oh nyongwa nyonga monkey.
Ai, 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 ai.
When I was in high school nilikuwa naona dude tu amekaa tu hapo kwa bafu, like unajua venye maboy school mnaoga mkiface ukuta. Kijana tu sasa hiyo ndo like watu wakigrow hivyo, like nyinyi it was different. Juu kama maybe budangu alikuwa anatongozana na jua, anajua hii masaa linafaa kutane na akiona jua, like jua iko hapa anajua ni masaa.
Asikia vile tunakosoa heshima.
Unaona?
Atijua
But
Hatunatega na jua.
ati
unaangalia jua hivi unasema
smoke signals.
ama smoke signals.
Yeah.
Drums.
Wengine wana like ikaenda to gazette, ikaenda to maybe radio, anaongoja masaa. Unaona? Lakini sasa everyone akona simu, akona, unaona?
Sawa Mike. Yeah. Yeah.
So it's much easier. So I feel me ili tukabi kitu ni maybe government iseme at this age to this age wasikuwa allowed, like waban them from social media. Hiyo ndo kenye naweza saidia.
Oh, okay. Okay.
But apart from hiyo, hiyo tutazidi tu.
Yeah, ikishafika watu wazima.
But I think at the end of the day ni revenge porn.
Yeah.
So Zach, how would you curb it?
Ngo?
Hii story ya ama how would You tell the woman to protect themselves. I think that's the part nilikuwa nauliza.
Hiyo ndio nilikuwa nasema, by the time umeagree kumtumia, unafaa kuaccept anything can happen.
Oh.
Mse anaweza kudecide kuishare, na kaa unamjua, just report him to the authority, ndio, cause hiyo ni revenge porn, right? But kaa we unatuma hiyo, unatuma ukijua si ni zile terms and conditions huwa pale chini ni zimeandikwa na letters ndogo, but mtu anafaa kujua those are the terms and conditions.
Yeah.
Nikiituma, there is a chance inaweza, huyu mtu anaweza kuileak. So kama yako ni safi na unajua hauna shida ikionekana, endelea kutuma.
Yeah.
Ikikuwa ni gazeti, keep it to yourself.
Yeah, gazeti unajua ni serious gani?
No, yeah, true, true, true.
Gani ushasikia ile ati Raia anasema ati inachapa dem back shots alafu anachekika katipi kalikuwa kwa hapo. Shida, hey! Cheki. The first thing unasema hii si mbingu ya Waislamu. Oh shit.
Kuna zile unasikiaga zimeleak unaboeka tu.
No.
Sijui kama naweza mtaja kaa yenye iko ni bamba kwanza ya Nyako Nyako.
Nyako ni nani tena?
Oh shit,
Sasa hiyo ilibo.
No wash.
nakumbuka.
Ule TikTok.
Ile kwanza plug alinitumia nikasema unanitumia nini hiyo?
Ati plug.
Una bo.
Lakini
Unanitumia.
Msiko na stock, eh?
si unajua ile dem ni old enough
Eh.
Oh, very old.
kuwa like hata grandmother ama ni mother.
Mamangu.
Yeah. So huwezi kuwa hiyo huwezi kubamba.
Mamangu.
Yeah, jo. Okay, vile Robo alikuwa like Sumptuous.
Ay.
Hiyo time Robo alituambia, Z, I'm not
Hiyo imekula mileage.
Eh.
showing up.
Na assassin alikuwa sema hii younging ndo napenda.
Oh shit. Hiyo nilisahau tu.
So
Mi hiyo
Nyako.
Nilikumbusha kitu kingine.
ilinibo.
Leo umenikumbusha hiyo jo.
Hao akona records ka zote.
Hadi ako na plug.
Yeah.
Mina umejua sasa shida si mimi, shida ni plug wangu.
The plug.
na plug wako anajua tu vitu
Yeah.
Now
unapenda.
Ikidrop.
Umejua ikidrop tu hivi juu
Sasa iko na plug one.
Hii imekuwa Benny the Butcher.
anajuaga sikuangi rada.
Eh.
It's new.
The plugs I met.
Yeah. Amechukua nini? A new one has leaked.
A new one.
Oh shit.
try this new strain.
Yeah.
But mi
Kabisa.
Yeah.
mwafe, I mean the advice to madem, eh. Hizo vitu they come back to haunt you somewhere.
Yes, yes.
Sa kuna mali tu katakulima, eh. So nakuna share na jamaa. Shida ni kuna watu pia wagani vengeful. Unajua unaweza kuwa at the heat of the mkopoa, alafu baadaye unalitutiaje unamumchomea. Kitu ya kwanza musema kama wewe ni chali na mlikuwa mna chat na dem poa, mmeshare hizo images. Ukienda kuweka online, wewe jua you're not even a simp. You're just stupid.
We ni bure kabisa.
We ni hiyo ni hizo ni betrayal zingine hazifai, unaona, cause unachomea dem na unamchomea hata future a lot. Cause ni dem kali kwa dem kuna siku atataka kuwa bibi ya mtu
Yes. Yes.
Maze.
ama nakwe mama, na internet never forgets, unaona. So but suna advice pia madem.
Juka, I think she has a son.
Yeah.
O son wake atagongana na nudes za madhake.
Exactly.
Maze anaona
Imagine.
Ataikosana tu na kifala fulani ko.
mokoro.
Yeah.
Buda hoja niko na nyonga na madhako jana.
Kwanza mwafe
Check.
Yeah.
wa mbaya wakifika mahali ka high school.
Yeah.
Maze.
Mahali saa issues ni mingi. Mtu atakaa mwambie unatuambia nini, ama mother amekaa mtu anatokea na video za madhako ama zinakuwa shared kwa ma groups.
Yeah.
It's hiyo huwaga ni embarrassment ingine.
Yes.
Alafu kwanza upate we ni son, alafu madhako akuwe single mother. Ai, ai, ai.
Ngori, ngori.
Zoleta war mbaya. Kwa saa zingine hata matusi pekee ndio huletaga
Kwa mbogi.
Because any single mother, if I'm not wrong, single.
noma.
Yeah, she's a single mom.
So mi yangu ni advice to them, please do not share. Na kama una share, just know the person you're sharing with.
Just know, like, no reasonable dude in
Yeah.
Wataitisha.
2026 ataitisha nudes. Unajua time zetu za kitambo maybe, but saa hizi jo.
No, kwa ground mwafu watu wana share.
Unacheki? Yes, tunasema saa
Watu wana leak.
Kwa ground watu wana share.
hizi, but still ni 2026. Kitu yote inaweza happen. Inaweza happen kama ile ya umcheki yule boy wa nani, umse Club Sheshe. Ile ili go live je kipepetana.
Oh. Alidhani amefunga live kumbe ako session.
Alafu jo shida ni ali last jo 1 minute.
Na ile mwili yote.
Yeah, you know mwili yote kiwa. Yeah.
Eh.
Lakini
Unajua at least ikileak inafaa kuwa iko like, hey, hamalizi.
Uko na sifa, eh?
Hamalizi. Jo, hiyo.
Tafuta bundles.
Hiyo raha ilimaliza haraka sana.
Lakini unaona era yenyu kina Mwafi ingekuwa ngori. Sa imagine nude imeleak na kamisi. Haingekuwa inaleta ile scene fiti, unaona?
Asi hiyo ndio at least power kwa si nudes siku hizi. Siku hizi that's just a day on the beach. Unacheki?
Time zetu zilikuwa.
Pia unafaa kujua watu simu ibiwa, so simu inaweza ibiwa.
By the
Mm.
So ni ma
Na
Mwafu
V1s
Hata si
sahii ndo na
zikipotea.
V1s, kuna kuwaga na safe folders.
realize mlikuwa na sit down na wao some point, eh?
Yeah. Yeah, na Kabugi unakumbuka tukiwa kwa nani?
Yeah, tulikuwa kwa
Oh, 3 years ago.
Kwa best yetu Neville. Yes. Yeah, tulikuwa nao.
3 years ago.
Yeye na nani Kabugi. Hata Kabugi alireact. Hii reaction ya Kabugi ilikuwa very, what's it called? Like very mysterious, yes? Mtaniambia kile mna understand from it, cause alisema something that everyone has a side of themselves meant for someone they trust. Betrayal is the scandal, not intimacy. It shall pass. So there's two ways to look at it. Okay, wacha nisiseme. Wacha tuanze na the Gen Zs. Ukiona hiyo statement anamaanisha nini? Anasema betrayal is the scandal, not intimacy.
Okay. Naweza sorry, naweza interpret tu na the positive side.
Yes.
It's actually a consolation to Sheryl. Yeah, so the other party who leaked the video and amembetray according to me.
Jamii betray. Okay.
Yeah.
Okay.
Mi hadi sina say. Mi acha tu siwezi ongelelea.
Utauliza plug.
Umse amebambika na hiyo shit mbaya.
Yeah.
Mi ni fan, mi ni fan.
Yaani umse ange, yani bra ingetoka tu. Umse angekuwa yani huyo
Total package.
Total package cause
Unajua yeye kona post nut clarity.
yeah. Post nut. Oh shit, PNC.
PNC.
So Robo, what we interpret that?
Hujaambiwa hapo.
Ati post bana jo. Na maybe crush anaona na.
Ah, la, la, la. Unajua mwafu bado yuko excited juu ana post nut clarity. Kwa katika kunyonga leo baadaye na kijana kwa nafasi.
Ah,
So unaona za kitambo
Check.
Mm.
ungepata hizo picha za kitambo, pate mtu kama mwafu ananyonga. Ambaye ndawe imeandikwa namba 10 Diego Maradona.
Robo jo, wewe confess jo vitu ulikuwa unafanya.
Hakuna.
Ati
Yeah.
Best yangu.
Best yangu. Ila yo confess na vitu zingine.
Best yangu.
So
mlikuwa mnanyonga na ma insider nyinyi. Zile magazine za Insider.
hiyo ni ira inaitwa Ian jo.
Oh, Ian.
Mm.
Ian alituambia alinyonga na akina ni time yake ilikuwa ni akina QT.
Wow.
Ah, zisema ifahamu. Yani
Sasa hiyo ameretire jo.
Out of business.
Ay, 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 ah.
Hata hiyo unakumbuka hata hizo dress code za the early 2000s na maybe up to the 10s.
Mm.
Hata kukuwa na nudity, hata vile wanatembea ama nini, ilikuwa tu ni mahipster zingine, ma cowboy boots, ma Gideon boots. Hakuna kitu ilikuwa inspiring. Siku hizi ni vile tumesema tu, it's a nude nation.
So yo, it's a betrayal, not intimacy. What does that mean to you when it's posted by Kabugi?
It's Sijui Kabugi, sijui kama pia naogopa zake zitaleak pia.
Yeah, okay.
But yeah, I think pia for him I understand akisema the betrayal. So I think he's looking at it from that angle.
Nyie mnaogopa kusema the truth, yani.
I know.
Semeni the truth. The truth is
Zach tuambie.
That's
he was like, fuck Mosiria, because Mosiria is the one who said huyu dem anafaa kukuwa arrested. That's not the, anaambia huyu Mosiria, that's not the crime. The crime ni huyo msee alibetray.
Yeah.
Yeah, betray.
Alibetray tu.
So alikuwa anaongea tu na Mosiria, hakuwa anaongea na huyu dem ama nani.
Okay. Afu unacheki vile it's very wasiangalia vitu different. Mimi unajua nilikuwa nimeangalia from what angle? Kwa nimeangalia maybe yeye anasema alikuwa betray.
Bana.
Oh.
Because he video haikushutiwa juu yake. Yes. So betrayal.
By the way.
Unacheki cause check his
Nilikuwa
By the
statement.
Oh.
way, by the way.
Mnaona hii statement? Everyone has a side of themselves meant for someone they
Yes.
Somewhat
trust.
They trust.
guy.
Unacheki? Betrayal is a scandal, not intimacy. So hiyo maybe yeye ni kama alikuwa ametrust your dem, so yeye ndiye alibetrayiwa.
Ulikuwa unaona maybe he was betrayed before, yes.
So betrayal, yeye kubetrayiwa is the not.
Oh.
So that was a way to look at it. But then kuna kuwaga na ile story au act tu pamoja. But even when two people are acting as lovers, there's always one who's in love and the other one is not.
By the
She notice it
Yeah.
Mm.
doesn't always stay the same.
But, kuna mmoja.
Kuna kuwaga hapo juu hata ile moja juu hiyo, sijui kama nafaa kutaja hii, but hata ile ya nani hiyo, iko zinakuwaga combination kali sana, ile ya Nick Coach na AC.
Oh, oh.
Hey, Steve.
But mmoja wao yuko in love mbaya. Usha notice?
Yeah.
Kabisa.
Like normally there's always one person who forgets.
Si
Yes, it's never 50-50.
Kuna mwenye anatoka character.
hivyo ndo Keranta na Flaqo walienda hapo.
Yeah. Oh, walikuwa na kucheza cheza alafu hata nani
Ilianzanga hivyo tu. Kucheza cheza then.
Then wanaanza kucheza na sehemu nyeti.
Flaqo akaamua okay.
Kuiflak.
Oh,
Oh, hivyo ndo pia ule boy wetu ule wa ile anaitwa nani? Ule siku ile tulisema walikuwa wanaitana babes.
Kwa studio.
Oh, Kisiangani.
Oh.
Yeah.
Yeah.
Manu.
Kisiangani. Kisiangani podcast. You guy.
Bado ana cut strays.
Yeah.
Bado
Still catching straight.
Man.
amekata hiyo story. Yoga amekata hiyo story.
Yeah, unajua afterwards kuna watu niliona wakiteta huyu dem haiko as frequent as she was, man.
Yeah.
Oh.
Yeah, so tunani tu kuuliza, man, where is she? Sikia like she's naked somewhere.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so hatujui vile ile nini. But okay.
Yeah.
Ila yana plug wake jo. Damn, plug wako utakuwa
Yeah, you manze.
Shout out. Ni vile siwezi mtaja but shout out anajijua.
busy jo.
Penye yuko tu hata ana search sahi anajijua.
Nakwambia tu siku moja tu utatuambia ni kubaya.
For new shit.
Siku ile utapata za mwafu.
Ni namwambia tu Mwaf Lili, unanikumbuka kweli?
Ah,
New shit.
Hebu
see, but mimi
Ukipata zetu hapa hivi to hit up.
yangu itakuwa tu ni dude.
Ukipata za ama
Yangu itakuwa tu ni dude ili zoom in to place ifai ku zoom in. Ushaona ile ili happen in Dubai jo.
Yeah.
Kuna time Dubai, unajua Dubai inakuwa respectable. Kuna kabuda kalienda kupokotana kwa hizo ma high rise za Dubai. Inakuwa one of the first funniest videos you'll see.
Open doors, eh? Open windows.
Yeah.
Yeah.
Sasa unajua Dubai buildings ni green, ni glass kubwa kabisa. Raha imekapepete, ikaangalia hivi, ikanotice ni kara ena zoom in.
But
Na zoom in, eh?
Ilitoka mbio. Cheki, iliwadha. Sho, ikaacha dem jo kama bado iko in the door.
Anashindwa rada.
Alafu dem akalala flat.
Yeah.
Yeah, 'cause Dubai sasa shida ni, yeah, Dubai unajua inaweza kuwa mtashikwa pia for
Kwanza hiyo waga uchungu.
Eh, hiyo unaweza shikwa.
Hey, mwafu pia plug wako jo.
indecent exposure.
Plug wako mwafu pia.
Kwanza ni connect ma plugs wakutane.
Ma plugs wenu.
Wakutani. Hiyo ili trend at some point.
Si ndio trend, but kabla trend wewe ulikuwa ushaiona.
Niko nishaiona tu.
Your plug.
Unajua plug wao msee hadi ana supply ma regular. Unajua kuna nudes za ma celebrity, then kuna nudes za ma regular.
Sasa
Yeah.
Anazipata zote.
na kwanza hizo ni rada safi. Kwanza hizo ndio maana natambua hii sherehe.
Amateur.
Hizo ni rada safi kabisa.
Hiyo raha yako inafaa kuwa arrested. Misuse of a computer.
Misizo,
Wacha tuambie Musiri adiwe kwa hiyo WhatsApp group sasa.
Yeah. Yeah. But Amusiria iko pale za cheki.
Ni anonymous Telegram.
I'm very sad. I'm very sad.
I'm very sad.
I'm very sad.
Oh.
Hizo raya za I'm very sad. Hizo ndio raya unafaa kuziangalia uko wewe.
By the way, unajua hatuongelee kwa nini ako sad. Maybe huwezi jua bana. Mbona inamuuma?
Zi, ye huwaga na hizo za ovyo.
Alitoa
I don't think ye upenda tu kujipok kwa business zake. Sijui ni cloud chasing or whatever. Una cloud chase na wewe ni government official. Si uchukue mshahara yako na ukalale umbwa hii.
Considering ile shida Nairobi inatupitisha.
Yeah.
Maze.
Yeah. Tukifikiria juu ya kunusa mavi, tufikirie juu ya hizo nudes. Sewage zimelipuka hapa hii. Mosiri wagani sijui nini.
Ah, ameniudhi
Yoga na za ovyo sana.
Oh shit, okay.
tu sana, si.
Yeah, so
Nilikuwa nataka kusema concentrate na mitaro zingine.
oh shit.
Wa.
Achane na hizi. Hii inatubamba.
Hii imetubamba.
Kuna mitaro kwa streets.
Mm.
Streets ni chafu.
Na pia kuna shimo kwa hizo street.
But hii street ingine ni safi.
Mm.
The grass is always greener on the other side.
Ati namuonyesha vile city inafaa ikue clean.
By the way.
Apate inspiration.
Yeah, clean.
With the bushes zimekuwa nini?
Got
Trimmed hedges.
If you trim.
trimmed edges.
Yeah, trimmed hedges.
Manicure.
Yeah.
Manicured.
That's what we want in.
Manicured lawns.
Mm.
That's what we want in
So
Tubaki kwa hiyo
Nairobi.
hizo ni manicured loins.
Hello.
Yeah. But so tukimalizia tuko na Agri hapa, alafu unasema unaitwa Clinton.
Oh, Clinton. Clinton,
Damn, usiniambie ulizaliwa 92 ama 96.
yeah.
Ulizaliwa?
Mi ni Gen Z.
Yeah. 2000?
2000.
2000.
Flat.
But bado budako jo inakaa bado alikuwa na tu na stories za Bill Clinton.
Mm.
Alafu sasa wewe nakupenda nudes, alafu Monica Lewinsky, ala tu, we are not even surprised. Your dad took you there. Si ndio?
Si lazima.
Nani aliingia president when?
Msiko.
Bush?
Bush aliingia when? 2002 ama?
No. 9/11 bado he was the president.
Oh, 2000, 2000.
2000, eh?
Cause Clinton alikuanza from 99 to 2000.
90.
Alafu Clinton 2000, nani, Bush 2000 to 2008.
Then over.
Ndio Obama.
Alafu unajua saa shida ni tumetoka kubonga juu ya Sheryl, alafu tunaongea juu ya Bush.
Oh,
Yeah.
Bush
Bush.
So Alafu na tuko na Clinton.
Junior. Na tuko na
Oh shit, man. It's very presidential conversation.
Alafu the FBI is ready to investigate.
Yeah.
Eh?
Oh shit, man. It's federal crimes hapa.
Eh?
Iko Nini. Hii ina go out to nurses. If becoming a registered nurse through NCLEX is part of your journey, then do not study blindly. Baki umeingia kwa brilliantnurse.com/ekonene. Na ubaki umetumia the code ekonene. Alafu baki umetake quiz ndio ujue kama uko ready. Because NCLEX of course inafanyaga unakuwa a registered nurse and not just a nurse. Oh. Unaweza baki umetake, yani umetake a free readiness quiz, na unabaki umeingia kwa brilliantnurse.com/ekonene. And if this is not for you, most probably unajua nurse, na kama hujui nurse, most probably unajua a certified nursing assistant, ama maybe wewe unajua a future registered nurse. So kama nataka kuwa a registered nurse na nataka kuchukua NCLEX, baki umemwambia afike kwa brilliantnurse.com/ekonene. Brilliant Nurse, helping caregivers become confident registered nurses. So stop saying I'm a nurse and start saying I'm a registered nurse. Iko Nini. So yeah, nini hii idea ilitoka wapi, hii idea ya kuwa the journalist na kupatia wase story?
Yeah, nimekuwa na dream ya journalism tangu niko mdogo sana.
Yeah.
And it's actually one of the things I'm studying right now.
Oh, wapi?
Niko MKU.
Oh, okay.
Yeah, so nimependa tu storytelling. Then AI vile imekuja pia ina make those stories more interesting.
Oh, okay. Yenyewe inasaidia sana.
Yeah, so but generally nafanyanga documentaries, hizi vitu tunaongelea kwa entertainment industry.
Yes.
Yes, I've been doing them, but as in inasi sana, so I wanted to shift to crime, unaona?
Okay.
Yeah, so nimeanzaanza polepole, I'm shifting to crime, my YouTube channel, TikTok and Facebook.
Yeah.
Yeah, so well, that is what I've been up to. Yeah.
Okay, that's good, that's good. Na Clinton, wanna do?
Mi niko tu.
Yeah.
Okay, like tumekuwa akianza tulianza naye, but kumekuwa na ile trial and error, trial and error. So bado sijaamua the path I want to take, so but nikishaamua tu.
Yeah, so you know one thing, kitu, by the way, I have an undergraduate degree, but it's something I didn't like.
Yeah. Oh, okay. In what?
Nimefanya education.
Oh.
Yeah.
Hutaki kuwa model?
I stuck. Kwanza nilifanya special education.
Sio ni?
Special inamaanisha?
Mabu.
Sign language option.
Sign language.
Eh.
Yeah.
Damn, okay.
So it's something I didn't want. So niliamua tu after kumaliza shule 2023. Now I do what I want.
Oh, ulifanyaga zile, okay. Kwa si pia sign language tunaijuaga tu.
So
That's the only one tunajua, like hello.
Mara.
time nilikuwa my undergraduate nilifanya Kemu Meru. Ndo tulikuwa na uga there.
Oh, okay.
So huko tulikuwa tunafanya content creation hizi za streets, hizi za what's your body count, vitu kaa hizo.
Vitu kama hizo.
Oh.
So hapo ndo tulianzia, but
Highest mlipata?
Mademu alikuwa anasema, mademu alikuwa na confess tu.
Si ndio? But
Cause hii imenikumbusha mti kule dem nilishare majuzi, huyu dem alikuwa na confess alikuwa na dinywa na mamode wake.
Mm.
And I was there wondering like what's the end game? What is she trying to achieve? Mlicheki, alafu ilikuwa ni ka kienyeji kienyeji kiasi fulani. Kwa sikio accent yake.
Mm.
Like what's the end game? Mademu anadu hizi vitu juu ya nini?
I think at the end of the day saizi imekuwa ni ile, yeah, chasing the bag, and what gets you the most reaction is the most.
chasing the bag.
Okay.
Na pia kukuwa tu lost in the moment. Unajua when a generation is actively involved, like sahi ni time ya Gen Zs, they think oh ndo kusema kila kitu. So it's actually being lost in the moment.
Hey, huyu dem alibonga I think mpaka hata juu ya threesome if I'm not wrong.
Sasa tukastop kudu hizo vitu za body juu, like hata ukiangalia if it's a content, hata utaassociate na brand gani na everything.
Yeah.
Mm.
So that's why we sahi now though niko self-employed too, but tunasaidiana kurecord because tumetoana mbali, like mbali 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 kabisa.
Ah, kuna vitu mnge advertise hapo, body wash. After the body count comes the body wash.
Then sa unajua tena kitu ilitu put off na hiyo content.
Body lotion.
You know Kemu is a Christian university.
Oh.
So walitu summon.
Yeah.
Wakasema tuta graduate, tukaenda unaona ile YouTube delete all. Kila kitu.
Ah, mko mnauliza ma students wa Kemu? Na walikuwa na confess tu.
Ndani ya si ndio?
Si ndio?
Oh, okay. Dem alikuwa na figure high sana, ali Confess ni ngapi? Kusema dem siku hizi wana aibu kwa kamera.
Ah, umejua dem akikwambia 5 times na 3, unaona? Akikwambia 2 una times na
So at least walisemaga 5. Hakuna ule tukokea tu akasema 58.
hapana. Hakuna.
Zilikuwa tu hapo kucheza nini, kucheza na rada.
3. Mwingine anakuambia pia hajawahi, lakini venye street plug ananiambia ni tofauti. Tuko na evidence kwa TAS.
Yeah. Shida ni gani?
Ma Methodist wake.
Yeah. Walikuwa namuonyesha the methods.
Yeah. Yeah, she's used to other styles.
Ndio maana
Yeah.
hata kuna wakati sijui ali misdirect, sisemi religion ni mbali kwa kanisa huyu, but aliona vitu zinafanyika kwa kanisa, nikamwambia tukuja tu tukae tu huku tu maintain.
Yeah, ulikuwa umeshikilia Yesu Kristo?
Nilikuwa nimeingia kwa church, huyo akaniambia kesha na ulevi wote watu wanalala nje.
Yeah.
But mama, si ni ukweli,
Yeah.
Yes.
Oh, ulikuwa umeokoka?
I was just trying to find a path.
Okay.
Yeah, si ati nilikuwa nimeokoka hivyo kabisa.
alisota, so akaona acha ingie kidogo.
Oh, naelewaga jo.
Yeah.
Yesu unajua mtu msikiaga tu.
Yeah, but right now I'm actively on YouTube. I upload like every week kama sina any commitment. Yeah, so I do storytelling most of the time.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. Patiana stories, man. Yeah. Na stories unasema saizi unataka kuingia kwa crime ama?
Yeah, I want to do crime stories. Like just documenting stories zenye. Stories zenye watu walisahau.
Oh, okay.
The likes of kina Onyancha. I actually did that one on TikTok. So I wanted to do a longer version.
For YouTube.
Yeah, for YouTube. Kina Onyancha, kuna kama Ian was somehow a crime story, but yeah, so that is the path I want to take.
Yes. Ilikuwa crime, yeah.
But I'm still, unajua pia kuchange your audience somehow ina mess na channel kidogo, kuchange your niche.
Yes. Yeah.
Yeah, so
Also maga audience, I think nule msaidia Jermaine Dupri. Wasema even for musicians, people love you for a certain style of music. Ukiamka tu vuf, uichange kabisa, kuna watu uta lose. So lazima kila kitu ile unafanya uifanye with a certain level of unacheki.
yeah. Sijui unajua jamaa anaitwa Ongori Reports on YouTube.
So kundio. Yes. Yeah, namjuaga.
Yeah, so that is one of the guys that guided me through this
Oh, huyu ni mtrue cause hakukutreat ka kompe.
journey. Hakunitreat ka kompe. Hata sahii kuna watu bado comment that I kind of sound like Ongori.
Yeah.
Like they're trying to find the beef, wanatry kuestablish a beef kati yetu, kitu kaa hiyo.
Oh, yeah. Rai waga na hizo za ovyo.
Yeah.
There's always someone coming up with this ama this. Unajua?
Yeah.
Yeah, but yeah, so Robo, nimekuchekia hapo juu unabonga na Clinton namwitisha plug je. Robo, unajua you're a mubabas. You don't need a plug, man.
Ah, no, in fact Clinton hata ananiambia ni mset up, eh. Namwambia tulie.
Nimetapi.
Namwambia mimi ndo Obama.
Robo unajua kona vintage buddies.
Yeah. Mali safi safi, eh.
Yeah.
I did one of those, the vintage ones.
Yeah.
Old is gold.
Ndio hiyo.
Oh.
So yeah, but
Yeye anajasikia hiyo.
yeah.
Nasikia old is gold.
Hujasikia Zaka akisema all is gold, eh?
Old is gold.
Na last week ulikuwa unasema chukue pesa gani?
Namsikia hapa. Yeah.
Yeah.
Seniors. Eh?
Yeah, but nini tukimalizia, acha tulizie Gen Z. Mnajua nini juu ya Moi jo? Mlichekile nilishare na nyinyi ID ya Moi jo. Mliona ID? Nilishare na nyinyi kwa ile group.
Kenya alikuwa
Si hiyo ndo kuna number one idea man.
Yeah, jo.
Oila 001.
0001.
001 jo.
011.
Yeah.
So nyi ma Gen Z mnajua nini juu ya Moi?
Well, unajua most of the things about Moi tulizisoma kwa history. Na nowadays kitu nakam kurealize ni kwamba history ili erase the negativities, unaona? Yeah, but from first hand encounters like kina uja mulikuwa na WhatsApp alikuwa anaitwa Khwatenge.
Watenge, yes.
Yeah, so we know Moi was a guy not to mess with. Yeah.
Okay.
But pia aligo down in history kama time yake nasikia watu wako wana spend sana. Like pesa ilikuwa in circulation. Or so it seemed.
I think people always glorify watu wakishatoka. Zako unasema time ya Moi pesa ilikuwa in circulation kweli?
Azi.
Oh.
Hiyo ni bullshit tu.
Ni ile watu waongea hivyo ni wale wase like simple small minded, wale wa handouts. Ulikuwa ukipita sijui State House akuone, sijui anarusha do, akipita na convoy apate watu kwa barabara anawarushia do ama vitu kaa hizo. Like we don't need that.
That's some bullshit. Si hiyo ndio ina happen saizi na magoons, so there's no difference.
Yeah.
Magoons pia wanapewa so mbili, so wao in the future pia watasema, "Hey, do ilikuwa in circulation, kwa tukibeba viboko tuende kwa barabara tunapewa ruabe, tuende kuchafua kanisa tunapewa thao." So, oh, yeah. So haikukua hivyo. Well, what, hey, ilikuwa hard times.
But unaweza try kuimagine the cojones on this dude. Iliamka tu iko mi ndio ID 0001. Na kwani hakuwa na ID siku za nani, Kenyatta? Ama vile Kenyatta alidate. Ila ilichukua namba yake ya ID.
Sinasikia. Time ya kipande.
Like
Time ya Kenyatta zilikuwa zinaitwa kipande system.
Kipande system.
Hiyo ulikuwa na hang.
yeah, up to 78.
Mm.
ID zilikam when?
ID, unajua hata during Moi ID zilibadilishwaga.
Yeah.
Yeah, kuna burungu ilikuwa ile ilikuwa kubwa, unaikumbuka?
So vile ID huenda kasa. Si
Yeah.
Nakumbuka hiyo.
Kaleka.
ukienda
Ile big.
Hiyo ilikuwa bigi, nakumbuka hata mother ndiye nakumbuka yake.
archives,
Ya buda sikumbuki.
Have you seen one?
Hata mother, ukienda
Have you seen touched one?
No, I've not seen one.
archives, Ukienda archives usiende tu hapo nje kuambia date mnangojana.
Oh.
Tambu namngoja kama ingia tembea ndani. Utazipata vitu kaa hizo ndani.
Tunafaa kuingia hapo archives.
Mimi sijaingia archives.
Au kubali kunini?
Yeah?
Mtu anaweza
Kufilm.
Document.
I think so. Sasa siku hizi vitu I think places mob wanakubali.
Yeah, 'cause tunafaa kuingia hapo ndani jo. Yeah.
I think hizo ndo some of the places kupatia tu nini na ni kuenda tu cheki ndani. But kulikuwa ni hizo, so Moi alikuwa mkulima namba, driver namba, pilot namba,
Moja moja moja.
No.
Mechanic.
baba namba, alafu tingisha
Alafu tikiza kidogo.
Na chama ni mo?
chama ni
Chama
Chama ni moja.
Yeah.
ni moja.
unaona kwa makeja mob kukiingia kulikuwa na kiti mnaweza jazana wote lakini usikalie hiyo kiti.
Tingiza kidole.
Ilikuwa ya Buddha.
Alafu unacheki vile
But Moi alikuwa anaweza ingia hapo akae.
majuzi nilikuwa naambia wasee vile life ni full circle, eh? So mlikuwa mnaongea mbaya juu ya KANU. Saizi nyote.
One term.
Saizi nyote mnatingiza kidole.
Tingiza, mnatingiza kidole. It's like
So with me, okay, I don't know much about Moi juu mi sikuwa juu nimeza at least nimeona Kibaki na Uhuru na sasa sahii tuko nini, but wenye wako kwa hii gava ni students wa nani?
Yeah. Yeah.
Wa Moi.
Yeah, ni wote, yeah.
So what do you expect? Unaona sasa, unaona ni the same thing.
Yes, ni hivyo.
So be okay, alileta mashule, yes, but sio ni haki yetu na ni tax zetu. Sasa hata akileta mashule, akileta barabara, but yeah.
Hiyo ni bullshit. Hiyo kumsifu juu ya hiyo ni upuzi sana.
So sasa siwezi kumkomentia, lakini vijana wake vitu wanatufanyia huku nje. Ikongo.
So hiyo part imenikumbusha kuna tweet moja niliona ilikuwa funny sana. Ilikuwa ni raya inajiita The Winning Team. Ilikuwa ni Boni, kumeandikia Boniface Khalwale. Boni, I really look forward to ile siku nitakudinya matako. Alafu Khalwale akaretweet, "You're a madman." So nashindwa, is that the reaction you'd wewe saizi try kumagine. Uko pahali tu umetulia, alafu raya kuandikia, "I look forward to siku nitakudinya matako." Your reaction itakuwa kuretweet.
Delete.
Ame retweet.
Like more people should know about this.
Ali retweet, eh.
Let's give it power.
Ali retweet na akaiquote, ameiquote ile ya "You're a madman."
My ass.
Maybe hata yeye aliisha yake yote.
Anashindwa guy.
Lakini utaishaje? Zi, unajua itakuwa like
How are you retweeting that? Yeah, like my ass is on the line, guys.
I like Alafu unajua shida ni rayata haujui na kaaje. Unasikia iko like Boni nishafika. Ama zile za Ian za Boni, I have a boner.
Robert.
Ah, sija.
Come for bullfighting.
Oh shit, a whole different level of bullfighting. So mnafikiria kwa nini ali retweet? Because up to now I don't understand why he retweeted.
Maybe he doesn't understand what retweeting. Yeah.
Zi, but you're a madman.
Who is mad, guys?
That means he understands. You're a madman.
But more of, for Boni, of all the things Boni waambiwa, unajua hata jana hii weekend pia ndo dota wake ameingia, mmoja wa daughters wake ameingia
Yeah.
Kampo.
kampo, akaandika watu wakampa maneno ile ka ile hiyo watu wanamuuliza, so hii mwaka watoto wako wangapi wako grade 9, unajua wana sit exam, wangapi wako form 4.
Yes.
So of all the things Boni waambiwa na politics na nini, aliamua tu kuretweet jamaa akamwambia you're a madman. Of all the things.
Yeah, hiyo ndio kitu nashindwa, like kuzuia hizo ni zile mtu angaliaga. I think to me the natural reaction would have been unaicheki alafu unailenga. But ile umeicheki alafu uko, you know what people would want to know, that this dude wants it. Like nilifind ikiwa reaction ingine interesting sana considering the times that we live in. Unajua? Hizo pia zilifanya hivyo.
Alafu maybe stories za World Cup, mnacheki World Cup ama?
Tunacheki World Cup.
Yeah, team gani?
England.
Oh, Uingereza. Wewe?
Si tulishachujwa kitambo ni Brazil.
Oh, Brazil. Okay. Walivuliwa bra, eh?
Manze.
Ah, okay. Unacheki. That's where Brazil. At least nani anaitwa nani? At least Sheryl is still representing Brazil.
Mazee, at least hakuvua bra.
Yeah, at least yeye amebakisha hiyo. Oh, okay. So nani mnaona so, but siku tuna hii tuna drop ni siku ya which game? Ni siku ya these two teams. France na Spain. Gani unaona ikipenya?
Hey, France inaweza penya.
Okay, France na Spain. Okay. Robo?
Mi kwanza unajua game zote mi naangalia. Kwanza najua France watanyosha Spain. Lakini kuna kitu inaniwasha, kuna kitu inaniuma. Kuanzia kitambo inaonyesha kuna timu inataka kuchapa France 1-0. Sasa sijui kama itakuwa ni Spain, but mi kitu for the first time kwa life yangu kuna game na support England. Watunyoshea hii Argentina. Hii Argentina imekuwa favored kila
Pia mi Argentina jo ijaini bamba.
Yeah.
kitu. Alafu unajua kitu interesting na World Cup, eh? Team ziko semi zote ndo 1 2 3 4 FIFA ranking. Argentina, France, England na Spain. FIFA ranking is, yeah, 1 2 3 4.
1 2 3 4. Oh.
Ziko hivyo. Hizo timu nne.
Shit, sikuwa najua.
So hiyo ball iko serious. Alafu kuna vitu mob zinaendelea. Usau World Cup iko country ya Trump. Timu tatu ni za European Union. Zimekata kumsaidia Iran na wapi wengine. Alafu player top wa Argentina ndanang'arisha ligi ya US. So you never know vitu zitachezaje. Huyo player wa Argentina huyo anaweza get away with anything. Wajua mpaka tulikuwa tunasema, unakumbuka Wild Wild West? Vile watu walikuwa wanatembea na gun, una shoot tu mtu na una walk scot free. Messi anaweza ingia na gun kwa grao, Smith and Wesson, na tandike kila mtu. Na uone bado enda ma opponent uko chini lakini unapatiwa yellow. Ulizo mbona umejiangusha. But World Cup ni interesting. Imekuwa interesting, imekuwa ni noma. Hata ile game tuliona pamoja, ile tuliona weekend, so vile game ilikuwa na tempo poa. So hii Spain na Norway.
Ilikuwa ni Spain na Norway.
So for hii semi-final for
Hapana. Ilikuwa Norway. No, Belgium.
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 Yeah.
For hii semi-final zote juzo team bado ndo the fourth top ranked kwa FIFA. Sijui England wamefikaje hapo. Hiyo ni kitu bado inanipuzzle. England wakoaje top 4? England hata wafai kuwa top 20, hata top 30. Uzwa nini wameshinda of late? Nothing. So ukiangalia hizo top 4 unajua ni fireworks. There is nothing to lose at this point but all to gain. So tuna expect team zote zicome out kucheza ball serious. But the way France wanacheza, ay, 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 ay. Wala watu ni total, wana go for total domination. Absolute annihilation.
Hopefully jo, but kuna time au ni stress jo. Game ya Paraguay ni stress.
Wali,
Hii game ingine second half walicheza jo. Yo walifanya vitu zingine za ajabu. Alafu after nani kulose pena. Hapo pia nilishindwa na yeye. History ya sijui kwa nini siku hizi wasona tu hizo mapena za kustop.
Mbappe.
Stop.
Kuna time fulani ilidu hiyo skit ya kitambo vile pena zilikuwa zinagongwa na saa hizi. Kitambo ilikuwa inagongwa either ni ndani ama inaenda kugonga nyanya ya msee kwa like the different area, unacheki. Siku hizi kuna hizo madoido. I think wasa wanafikiria sana najua hizo story.
Yaani pena zote zinafaa, kwanza za Arsenal zote zinafaa kuchukuliwa na Gyökeres. Ana hizo ujinga.
Hakuna mchezo.
Yeah.
Gyökeres waga tu ni nduki.
Ndani.
Yes.
Iende.
Ukishika
Kishikwa ishikwe.
Ukishika sawa, eh.
unaingia naye kama za Roberto Carlos.
Unaingia nayo ndani.
Well, exactly.
Naye alikuwa anarudi mpaka katikati ya uwanja.
So ulisikia hadi interview yake anasemanga yeye akishika hiyo mpira anaangalia bao, yeye angalii kipa sijui nini.
Angalia mambo mengine.
Akijiambia ni pale ni hapo.
Lakini jamaa, hii story ya Infanti Messi nyinyi mnaonaje?
Mi of course hiyo team jo. Kwanza vile majuzi wame nini? Wamedu nini?
Egypt.
Sio hata Egypt. Hii pia ilikuwa controversial hii ya majuzi.
Ya Switzerland.
Ile msee apatiwa yellow wakasema hii ya Switzerland. Msee apatiwa yellow alafu they go back in time kucheck if. They don't do that for any team. Kwa sababu sana uliza ile siku Messi karibu, wajua Messi alikuwa anafaa kuhata games kibao. Yeah, most probably ange qualify. Msikile alienda akakanyaga ule msee, hakukuwa na any review. Alafu sasa hii ingine ikakam ikakuwa like, so wananikatia mbaya.
Si Argentina walicheza na Egypt.
Hopefully.
Pia kuna kitu ya Egypt walienda wakareview kitu
Egypt.
Yes, si bao ya pili.
ingine. Wanashindwa hiyo ni nini?
Bao ya Egypt.
Bao ya pili ya Egypt ilikataliwa.
Wana
So hata England wasipojipanga wakianza hiyo game na Madueke instead of Saka, it's going to be a long one.
We mwafu unajua unaangalia interest za Arsenal, but
Si Madueke pia ni Arsenal.
No, Madueke bado ni Arsenal, but huo mse uchoma yani.
but kifika kwa Arsenal nani ana rank juu ya mwingine?
Yeah.
And we know you have a soft spot.
Si ni Saka ndo
Saka at 20% is playing better than yuko kwa the top 3
Exactly. English history, yeah.
history ya World Cup, wako na nini, assist na goals na vitu kaa hizo.
Ah, but huyo coach wa England pia ni fala.
Yuko hapo hivyo. Saka is
Huoni enda alikuwa anaongelea mbaya kuhusu nani, ntuaje uboy amefunga bao mbili.
Tuchel.
Hiyo
Nani,
Bellingham.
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 Yeah.
Huo coach mpaka huo manager tunashindwa ni nini? Una criticize players hawajacheza as per your instructions na wametoka already wame win.
Yeah. Yeah. Hey, ule Bellingham jo.
A good win, put them in a positive mindset.
Bellingham anajituma, huyo mse hujituma.
Bellingham uchiki mpaka wakaanza kunini, wali go back to vile Birmingham wali retire shirt yake. Unakumbuka hiyo controversy? Watu walikuwa utaretire shirt ya teenager. Hiyo ninja.
Ni mnoma.
Bellingham is different, man.
Iko true.
He is different.
So England na Argentina is more than so England na Argentina washaenda wako na history. Ile hand of God ilikuwa ni nani?
Oh,
Hiyo ya Maradona.
Ilikuwa Maradona versus England.
Argentina.
Alafu so pia literally leo wanatosha fight war, ile Falklands War. Argentina but England iliwanyoosha. So pia hii tuna expect for the first time the entire world
Once England.
England.
inataka England.
Saka,
Hiyo tu tunataka tu mwaf, pigeni masimu, ongeeni na watu, wapitishe tu hiyo watu wetu ya Argentina.
Bukayo.
We want them out.
Hapo kuna Bukayo Saka na Declan Rice. Alafu sasa Bellingham.
'Cause hiyo imenikumbusha story fulani ile hatufai kubonga. Oh shit, hii socks yangu imepasuka je. But kitu moja hatufai kubonga. Friday tulikuwa tumeenda event fulani ya Samsung, nakumbuka?
Yep.
And during your event jo, oi, wali unveil ma TV zingine za nguvu jo.
Eish.
But hizo TV jo, ile game ilizido disservice jo. Nakumbuka tukiwatch game baadaye, yo signal ya DStv, I feel like DStv inafaa kuwa na a different signal for when events are being launched. Like unafaa kuwa na sasa leo wanapatiana tu link to ule msana launch hiyo event, cause hizo TV zilikuwa so good to ile signal zilikuwa napewa haikunibamba jo. So Sunday usiku nishamweko nene, let me watch it the right way. Mnakumbuka ile screenshot niliwatumia jo?
Yeah.
That's how ile TV, hiyo micro RGB naweza taka sana kuwatch nayo game.
Mm.
Cause hiyo TV nakumbuka tuliingia kwa room hivi. Zaki tulikuwa nayo ama tulikuwa na ile tuliingia hivi nikasema tu tukaangalia ile TV.
Tulikuwa pamoja.
Hiyo TV ni ya ajabu sana.
Hiyo TV ni kali. Hiyo TV, hiyo ni TV hata sisi tuipigia mahesabu.
Ni watu wanajua nini? Baadaye tukaanza kubonga juu ya TV. Mnajua TV inaitwa Great Wall kweli?
Great Wall ile ya red fulani ya black and white.
Yeah.
Tunajua.
Nimeiona.
Oh, okay.
Hadi na
Au enda museum.
Unajua juu ilikuwa the god of its time.
ilikuwa inatoa pia black and white.
Hiyo huwezi change channel ka huko huko, lazima uende
Yeah, ilikuwa black and white,
Lazima
uzunguke.
Yeah.
uende.
Turn hivi.
Alafu
Alafu pia ina depend like how new it is, yeah. Juu kuna place nakumbuka tulikuwa kwa kitambo tulikuwa tunaenda kuwatch TV. So ka kitu unataka kuwatch inaanza 6, unaenda at least kitu kaa 5:45 uiwakishe.
ndio ikuwa hit up.
Ndio hiyo light inakuja pole pole.
Yeah.
Yeah.
By the time ifika 6 ndio unaona picha.
Alafu pia ilikuwa inaleta shida, unaitandika kofi.
Unaitandika kofi. Pa!
Power! Inashika vizuri.
Kuna nye.
Mi yetu uzuri haikuwaga Great Wall. Vile muambia tusini vitu yetu ilikuwa KEC, cake.
Mm.
Yeah.
Mpaka tukiwa pale nikatafuta hiyo lebo
Ngo.
Ah, okay.
tuione. But ilikuwa same hata inakaa tu Great Wall. So mtu alikuwa kuja kwa nyumba, mna Great Wall? Ah, yetu si Great Wall, yetu ni cake.
Mm. Mm.
Uko sure iko cock. Oh shit, kek. Black and white bado?
Black and white. Alafu but unajua kuna time ulikuwa mna mtupe msanye technique.
Oh.
Mko hapo mmeenda mmechukua, so kumbuka tule tukale.
Tule tukaratasi.
Mm.
Alafu na kama unaiweka hapo
Nishaenda kwa maneiba
Ah,
mbele.
wako na hizo.
sijua tu. Unajua hivyo tu.
Kuna kakioo
Ile ya
Like hakukuwa na color.
ka magnet.
ilikuwa pinkish or
Unaikaeka hapo.
Yeah, so TV haikuwa na color.
bluish.
Mm.
So kuna
So kuna mchinku yenye wachinku yani. Siku hizi wanafanya vitu za nguvu, lakini kitambo walikuwa disrespectful jo. So walikuwa una ka screen fulani kalikuwa ni RGB pia, red, green na blue, unakaekelea kwa screen jo.
Eh. Mm.
Ah, pia kalikuwa na yellow. Sasa so hii part moja Njoroge Mwaura iko yellow hii side, hapa iko green. Ilikuwa gani serious.
Nakumbuka boy wangu mwingine ilikuwa imeshikiliwa na pegs. Ilikuwa imeshikiliwa huku kando na pegs.
Au ka screen.
Yako ka screen.
Mm.
Alafu TV kidogo inafanya kichi kichi.
Na
Unasikia mtu ampiga nyaga kuk imerudi po.
Inarudi poa.
hiyo time haikuwa inawakalia ufala.
Haikuwa na kaufala.
Zi, ilikuwa teknolojia.
Unajua technology, yeah. Unajua kile unasahau ni nyinyi like hamjui vile sisi tukianza kuenjoy internet mara ya kwanza ilikuwa 10 bob per minute.
Ay, ay, ay.
10 bob per minute. Na unaanza kuload Yahoo.
Yahoo.
Hakuna Gmail haiko.
Yeah.
Hiyo time hata msee wa Gmail mostly hajazaliwa. But yani Gmail haikuwa. So ni strictly Yahoo. Unaenda pale yahoo.com.
Yahoo na AOL.
50 bob ishaenda, haijaload.
Haijaload, yeah.
Hiyo hata ni Mbps ngapi?
Alafu unaenda hivyo unaona zero kwa inbox unaanza kulog out.
Africa ilikuwa sana sana Africa Online.
Africa Online.
Yeah.
Eh.
Ilikuwa slow. Ilikuwa those were the days.
Na hiyo time uko kwa cyber jo.
Hiyo sijui.
Mshainua mkono kwa cyber ku ask for permission to print something.
Ah, hiyo nao ku download
Excuse. Yeah, before you print.
Mbona unainua mkono?
Hey, nini cyber zilikuwa na masheria zingine mbaya sana.
Mbona?
First of all, ukikaa kwa kona wewe ni suspect. Zile vitu una watch hapo.
by the me
Before you print something, kulikuwa na hizo ma instruction. Before you print, ask management.
Make sure it's not cause mtu alikuwa anaenda hapo hivyo ana print kitu colored.
Mm.
Kitu colored inateka 10 minutes imemaliza ink ya hiyo.
Inaenda inajamisha.
yes.
Mm.
Alafu anaanza kukataa bei.
Imemaliza ink. Anaweza kwa saa colored ilikuwa expe.
Yeah, because bei ni expensive.
Ikafika time sasa wakaanza kulock, wakakam na technology ya kulock machine, so zina kutime.
Yes.
Mm.
Ni time yako ikiisha automatically machine yako inajilock.
Inafunga. Eh.
Ama ile
So
Na kuna minimum time.
venye tulikuwa tunaenda kucheza GTA San Andreas alafu wanailock na huko umelipa kitu unacheza game ikifika 10 minutes inajilock automatic.
Mm. Imelock. Yeah.
Yeah.
Mm.
Alafu kulikuwa na minimum time. So hii vile tunasema tunabonga juu ya 10 bob per minute. Hawezi lipa 10 bob, ni so.
huwezi chukua 2 minutes.
So,
Unalipa at least so. Na sio ni z, z, z. So nakumbuka tuko tuna nini, tuna download ngoma. Kuzaka alikuwa mtu wa ngoma, mimi ni mtu wa ngoma. 4 MB 24 hours. 4 MB. Siku hizi naonaga 4 GB boof. Niko like shit.
mm.
Yeah, like inakuwaga it's crazy man. So now to be in that place kuona the place TV imefika. Like hizo micro RGB zinaenda kuwa crazy sana. Like zinaenda kuwa some crazy
Mm.
Because ukibonga back to Great Wall, nishai counter ingine hii knob ilikuwa imetoka.
TVs.
So ilikuwa inachange na pliers.
Yes, unatumia pliers tu. Yeah. You think ni everyone aliwahi own hiyo kitu.
Yeah.
Sio kalikuwa kanavunjikaga. So kakivunjika mnachange pliers alafu use the hanger on the TV.
Yeah.
That's why tulipenda ngoma za ilikuwa nini? Ilikuwa Wu-Tang, Ghostface Killah, ngoma inaitwa All That I Got Is You.
Yeah.
Tunabongaga juu ya using a hanger on a TV. Wewe
TV, yeah.
For nini?
uko unatumia hanger unaichapa finger huko nyuma cho. Alafu sasa unacheza na kahanga je.
Ile for the aerial.
Yeah.
Saa ingine una ka bend.
Because sasa now, yeah.
Ama kuna time kunaenda unakaribia hanger inakuwa clear. So unakuwa simama tu hapo.
Because
Umeshikilia hii.
Yeah, je ilikuwa.
even for houses zenye zilikuwa zimeflex zilikuwa na external area.
Mm.
Yeah.
Alafu imepigiliwa kiset ni kitu kinakaa kibooster hapa nyuma.
Oh,
Mnaona yenyewe hawa.
Yeah.
wako more
Naishi
Sahiyo
advanced.
fiti.
una struggle kushika KBC.
Mm.
And then lazima ufacishe.
But KBC ilikuwa real kitambo.
Ulikuwa na nyinyi mlikuwa mnaambiwa mnafacisha
Kwetu ilikuwa
Siko
wapi?
noma. Si hatukuwa tunashika
yeah, KBC ilikuwa poa sana.
Area.
KBC.
Oh, mko mnashika?
Si hatukuwa tunashika KBC. So the only one ilikuwa inashika vipoa kwetu ilikuwa ni KTN cause satellite dish yao ilikuwa hapo nini?
Oh. Channel 62 sha.
Hapo yeah, hapo Nyayo House.
Mm. So unajua
Eh.
So tulikuwa tunaifaceisha tu hapo. But KBC mazee ilikuwa inatusumbua.
Ian, una meza tu assassin. Soft ball, yeah.
So, KBC ingeingia, ilikuwa cancelled.
Soft life. KBC
Kwa sasa tu like KBC nyi by the time mnakuwa mlipata vitu kama vitimbi vyoja mahakamani.
Ah, hiyo tumepata.
Tumezipata pata.
Sasa time yetu ase, yani ukifikiria when you think about it, Moi alikuwa ameharibu nchi. Kwa sasa alikuwa anafaa kuwa mamillionaires. Unakumbuka kila mtu alikuwa na watch, like if you're in front of a TV ulikuwa na watch Ojwang,
Very true, very true.
Mama Kayai.
Mama Kayai.
Mm.
Alafu sasa inakaa nini inaitwa Nyuka Kuota.
Ondiek.
Kama vitu vya mahakamani.
Kijoka kote.
Hiyo jamaa kama
Yeah.
Hizo vitu zote tulikuwa tunaziwatch. Alafu unapata hasa wamesota hapo nje. Moi jo alikuwa amedinya economy. So nikisikia hasa wakipraise Moi nashindagwa nao.
Si ndio nakwambia na maboys wake si ndio sahii wako kwa
Hao walikuwa wamenini. But hizo ilikuwa siku za
Ni students.
Nyinyi mlikuwa kwa area mlikuwa mnafacisha wapi?
Great Wall man. Ilikuwa tu pale imenini. Si kile ilikuwaga ni hiyo.
Pale imekubali.
So saa zingine tungeingiza hiyo. So unaingiza hiyo hanger.
No,
After ingiza hanger ikikataa, Zack jiko mko ndivyo nachukua waya ya speaker. Sasa waya ya speaker ndio kana movie wacha.
Mm.
Alafu saa zingine juu hanger inashinda ikitoka, iko inabidi sasa mna figure out how kunini.
Iza.
So ungechukua hata waya za speaker.
Sasa ndio muingize vizuri ibaki imestick hapo. Na sasa ni kuanza kutafuta signal.
Mm.
Alafu kuna time tafuta signal tu vizuri, but kumbuka ulikuwa umeiset na pliers.
Mm.
So ukiset na pliers kuna time ita snap back. Shakara ime go back to
Yeah.
Ilikuwa struggle.
ilikuwaga those were the days, man.
Oh, so mi kwa bonga about ya nje, cause sisi ilikuwanga tu ni ukimount ya huko nje lazima iangalie Ngong Hills.
Oh.
Mm.
Mm.
Hapa malaya mko na hiyo ama ni vile mi nilikuwa ocha.
Okay, si I think ilikuwa si ni mlikuwa nayo hivyo. Kwa sisi ilikuwa ni pale itashika vizuri.
Yes.
Iko hiyo, so inabidi sawa sawa tuone hivyo.
Sawa.
Sawa sawa hapo.
Hapo hapo.
Si hapa.
Na most of the time ilikuwa ni Tao, Ngong Hills ama Limuru.
Yeah.
Sa watu ushago walikuwa na survive aje juu unajua most of you
Hizo ndio
Ushago wako.
mmegrow tao, si ndio?
Some Nairobi wase wachache ndio wako na TV.
Yeah. TV.
Unafikiria ushago nani atakuwa na TV?
Mm. Watu ushakuwa doubt kama wali come across KTN.
Oh.
But
Ama
Yani unajua.
hiyo ndo ulizaliwa na privilege. Yaani ushago kwenu ni 2 hours from up.
Ati 2 hours.
Hii ni raha hapa.
Less than 2 hours.
Iya.
Kabete.
Yana anaishi literally.
Ai.
Yeah.
Yeah? Saizi atajitetea juu ya elections at Olkalou. Na bila Olkalou.
Ndapatiwe gasi ya bure.
Yeah, but hiyo gasi ya bure tu.
Guy.
But hey, ilikuwa nini?
As in, nimetoka hapa what time? Nimetoka Kejani what time? I think 2 to 10. Nimefika hapa 3:45.
Yeah.
Ah, 3:55. No, 2:55.
Sini
Kutoka Ocha.
Yeah.
wase tukifika ocha lazima tuwaombe kwanza.
Watu hata mkitoka. Hata mkitoka.
Sisi nakuwaga mikono ya binadamu imetengeneza huyu gari.
Mikono.
Cheki, alafu nyinyi ile community ya kupewa black chicken.
Yeah.
Mm.
Black chicken.
Ile black hen.
Oh, hiyo ni Waluya.
Waluya, Waluya.
Hao ni Waluya.
Yeah.
Ile wakwenda kuitupa kwa baro na kwa Waluya jo.
Eh.
Ai.
So kuna mtu
Yeah.
Ati hiyo ni gani?
wakota tu kuku kwa barabara.
Si ndio jo? Ati kumaliza swara jo.
Yeah.
Hiyo ni gani ati black chicken kwa kutupa kwa barabara?
Waluya waga si lazima ikuwe tu black. Hii raia ndio imesema black, but Waluya
Mm.
Mm.
believe ukienda ku travel ndio for safe journeys.
Mm. Mm.
Mm.
Au tupaga kuku. So gari kishatoka, wanaenda hivi leo unachikituka ka nini kanoa juu kamebeba raya mingi.
Kwa barabara like a sacrifice. Mm. Yeah.
Kame slow down kidogo afu kuku imerushwa nje jo. Hiyo kuku sasa ndio kumaliza swara jo.
Mm.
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 So shida ni ikirushwa hivyo unajua inakuwa confused kuishika ni hard jo.
Mm.
So lakini unaingia tu nayo kwa bungu kwa swara. Rudisha rudisha swara. Unaipeleka mbio ijuani.
Kuna hiyo, kuna ingine ya mayai. Mayai zinawekwa kwa road.
Mm.
And then gari lazima i walk on.
Oh.
Hiyo gari mnatumia.
Bado ni Waluya.
Is it crash? Hapana, I think hiyo si yenu.
Mm.
Wajaluo sasa tuna
Asi hatunanga hizo.
Wajaka tunakuwaga tuna hiyo Yesu Kristo.
Kuomba.
si kuomba, kuomba.
Wewe ndio umetengeneza barabara.
Waluya ndo wako na culture mingi sana.
Mm, mm.
Hiyo saa Waluya na sisi waga lazima uombe. Niko sure pia Wakisii.
Mm.
Cause ni hiyo distance jo.
Yeah.
Alafu hiyo distance waga inakaa na stories cause kila saa
Mm.
Ukifika
umedate pia.
'Cause pia yeah.
Salga kila mtu ana tense kwa gari.
'Cause pia sisi, hata sisi.
Past Nakuru like juu ni black spot. Sa hata uko tu hapo mamako anasikianga ushapita Nakuru, anasema tu sawa, acha tukuweke kwa maombi.
Mm. Mm.
Ushapita Sachangwan. Unakumbuka Sachangwan?
Ukifika Mausavi itaambia Mungu amen.
Oh.
Unaona, but most of the accidents, unaona kama unaenda Meru saa hii.
Pia sisi for Thika Road as well. Mm.
Kama utatumia barabara ingine upige Nithi,
Hii ni bridge.
Mm.
unaona kama unaijua una need ku slow down.
Mm.
Cause kama utaangalia speedometer, unajua barabara inateremka. Ni vile tu hizo design za road, vile ukuwa ndio sasa hata wanafikiri wakijenga wataijenga bridge iko juu, so ndio si peak speed juu gari peak speed.
Mm.
Mm.
Hata kuna mali ingine notice ukiingia hii tao inaitwaje, wote tao juu huko makona kona mamlima ni mob, kabla ufike gari na peak speed huwezi iona kama uko careful.
Mm. Oh.
So lazima utembe tu mguu iko kwa brake.
Kukwa break.
Unatapo Sachangwan una walikuja wakakatanisha road into two
Mm.
kabisa, wakekabaria, accident zikapungua na barabara ikakuwa dual carriageway.
Oh. Mm.
Juu sasa ilikuwa barabara ni one way, lori zinapanda pole pole, watu wana kama wanataka kuovertake tiap.
Overtake.
Mm.
Ndio mali ingine pia watu waambiwe please usidrive on free gear. Alafu zingine wapatiwa warning, hii road ni winding.
Mm.
Kuna ile zingine ni black spot. Watu tu waga need kukua keen na hizo ma signpost.
Mm.
Mm.
Shida ni ukienda area zingine mtu aling'oa signpost akaenda akauza. Usiku unapiga bump gari inaruka huko.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, but wasa stay safe out there jo, 'cause
Yeah.
Yeah.
hii accident ime happen majuzi ya ilikuwa nini jo? Hii accident ya Mbagathi.
Hapa Mbagathi High Rise, hapo bridge ya High Rise.
We hiyo ilikuwa scary jo.
Mm.
Mm.
'Cause mi najua hata Rest in peace kwa Solid ndani ya ndae, but shidangu ilikuwa ingepata msee kwa bridge jo.
Mm.
Ko pale jo umemind your own business, ko like for road safety I'm going to use the bridge, then upatane jo na gari kwa stairs jo, unajua, una understand?
Kamjuu.
Like afu wase wakuwe careful. I think Wakenya tuko obsessed na speed to level ya just cause gari inaweza fika 260 does not mean unafaa kufika 260, you understand?
True.
Robo, the highest speed ushaenda gani?
Mi the high speed nisha drive ukweli ni 140. Na ilikuwa ni unaona ile Southern Bypass kabla ifunguliwage hata kabisa, watu walikuwa ijuagi poa juu ilikuwa officially bado,
Ah, Yes.
Mm.
but ilikuwa inatumika. So kuna time nikipeleka madha Kikuyu huko ndani, nikaneed kukaa mtau kupick kitu ya job. Ah, hii niko na hii niingie road. Ah, ilikuwa tamu. Alafu hiyo bima wide nini but
Yeah.
Adrenaline.
140.
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi na tumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini. Hata kitu funny ni the high speed nishaenda ni 140.
Which
Na sasa sijai understand hizi raha zina sijui 260. Alafu hiyo kujidanganya ati sijui gari ikiwa this type sita feel speed, uta feel speed. That's why huyo boy alishtuka akaend up juu ya nini? Cause niko sure alipiga hiyo kona akajipata ameenda speed ingine. Cause wewe mwenyewe pia jiulize, gari inaenda 100 itapanda stairs hivyo? I don't think so.
Hiyo ilikuwa more than
Ilikuwa
Hiyo ilikuwa more than me, according to me
cause 100
kunaenda
nafikiria so mbili
100 100 bado unaweza
180
ndio ufike huko juu.
kanyaga.
200 huko.
Yeah. Ndio ufike huko juu.
Mm.
Ulicheki hiyo gari pale ilifika?
Alafu mwafe unaona kitu mushindwa ni unaona Nairobi within tao hata kuhit speed ya so ni difficult unless uko kwa expressway.
Yeah. Express, yeah.
Juu ukienda kukanyaga gari ingine imetokea una need, so most of the time mtu waga 60, ikienda sana 80.
Mimi
Most of the time mtu wa 60 juu magari ni mob, so una feel uko fast, so gari ndo unuki ba hiyo ni 60.
Na 60 mtu feel uko fast kabisa. Yeah.
Hata ufike 80 ndani ya Nairobi tao unless uko ka Thika Road ama Southern Bypass hizo, but otherwise hizi zingine hata hiyo road sijui kwa nini alikuwa na alifikia hiyo speed, but hiyo road huwa ni dangerous. It's the best road, imetengenezwa poa, italika sana nini, alafu ina grip poa juu imetengenezwa na nini na imekorogewa waga na ka grip it slide kwa.
Yeah. Yeah, mtu feel
But sasa watu ipenda juu kwanza kama unatoka huku juu, kama unatoka Kenyatta huko, mtu watu kama unalalisha. Watu kadhaa washapasa hapo
Shida ni hizo mabumps zimewekwa hapo. Kwa hizo bump unaweza ichapa ufly.
ufly.
Unacheki?
Mm.
Baki umefly alafu jipate Montezuma. Oops.
Mm.
Alafu unaingia tu ndani kama kitanda yako iko hapa jo.
Atikati
So nyinyi kama manini ma Gen Z mnachukuaje history ya drink driving? Cause naona ni kama generation yenu, cause hao maboy niliwacheki si ma Gen Z, walikuwa wanakaa ni kama wako in their 30s kwenda juu.
30, the vitu
Late 30s huko.
Yeah, cause mbeleni kwa inasemekana ni teenagers.
wameiba gari.
It was older people.
Mm.
Na older people ndo na feel wako na hiyo nini ya especially millennials kwenda juu, wako na hiyo culture ya drinking and whatever. Nyinyi mi ndo nawa underestimate, mko na hiyo drinking culture hivyo?
It's very rampant among the Gen Z.
Yeah. Oh, okay.
Because si tunakwanga na zile za gari najua home.
Oh shit. Okay.
Hata
Home inapata ni kwa baba. A better place.
Mtalearn so fast, eh?
Results may vary, by the way.
Mm.
Home inaweza kuwa kwa baba. So maGen Z uko very careless while driving.
Oh shit.
But me Mi sina gari, but sometimes I hire.
But
Lakini while maybe nimetoka sherehe ama nini, I don't drive. I just order Uber or something. Mtu ako sober.
Sisi
Juu mi nitegemee kwetu na sina shit. Nikienda sahi, mi bado najipe. Hii maisha ni tamu. Yenye kabisa.
Hiyo maisha ni tamu jo.
Hata kando
sisi ka tuna hang out pamoja, we'd never recommend mwenye tumepiga sherehe naye akwe kwa wheels.
tuna
Yeah.
Yeah.
Okay. Hiyo ni good kusikia jo, 'cause
Yeah.
Mwaf.
majueni maisha ni tamu jo.
Yeah.
Mwaf, I think kuna kitu about pia ukiangalia kwa nini more millennials drink and driving than Gen Zs. Utarealize ni the way pia socially tuko. Unaona Gen Zs, wala bit younger wajapata ganji, wajaweza kuafford madinga. So mostly ni kuhire ama kutumia kuchukua dinga ya brother ama nini. So most of them siku hizi ni makaba. Hiyo wana hiyo culture ya cab, cab, cabin, cab. But so ukikamwa watu above, utapata mtu amehustle miaka mob, amekama amebuy gari ya kwanza. So unataka kurelive vitu ulimiss kitambo.
Yeah.
Unaweka ngoma, si mbaya kuweka ngoma, but sasa unataka ukate maji na mabeshte na vile hapo sasa ndo blunder inakam.
Yes.
That's why wengi unapata umekata maji, umekanyaga dinga kwa msitu. Unaona?
Yeah. So yeah, stay safe out there, man. Maisha ni tamu. Alafu kitu moja isikudanganye, mkiwa young hivi news jidanganya sijui when I'm 30 I'll stop doing this, when I'm 40 I'll stop doing this.
Na maisha ni tamu. Ah, uongo.
Uta notice life mtu endelea. Things unaenjoy ukiwa young, utaenjoy ukiwa older. So usiwahi jidanganya I have to do that right now to alafu end up umededi right now.
Right now.
Just take your time, man.
Unajua
Hata nyese ya age yetu bado tunabambika nao mbaya. The only thing ni haiwezi tupeleka kwa shimo ingetupeleka.
oh yeah.
Kitambo ningepigiwa saa 9 usiku, kuja Kangemi, niko oh Kangemi sawa nakuja. Saa hizi niko what's the insecurity there? Jake, what does Raymond Omolo think about that area? Yeah. Siwezi toka tu, but apart from that everything else new enjoy si enjoy.
Analyzing. Yeah.
So mtu asikuharakishie sijui ka unaanda kina try kuambia hizi raya.
Yeah.
Kwa sababu waga ni kama lazima ulive leo, it's the youth, it's una take unnecessary risks.
YOLO.
Yeah, hakuna haja.
Na si umejua wajako husema my polo as much as you want to celebrate, but umejua kuna msee amei dedi akakuja akatuambia venye ku sasa huu ukicheza na maisha yako si ni shauri yako.
Yeah. Yeah.
Though my polo, like unaweza fanya anything you want, but hii ndio bingu yenye tunajua.
Yes. Yes.
Hiyo ingine ni tu hatujui kama iko, tuna believe tu, unaona.
Yeah.
Sasa we amua tu kenye.
So enjoy life cause pia inaweza isha at any point.
Yeah.
Yeah.
But usi risk. Like kama hao maboi watatu, dere, mi na blame dere. Siwezi blame hao wawili walikuwa mapassengers. You understand? As much as they had power, he still, even if they told him kanyaga mafuta, it was still within him kusema no.
Yeah.
Alafu ukisikia story hata walikuwa wanatoka from Nairobi West to Hurlingham, hiyo ni haraka gani mko nayo? You understand? Ingekuwa wanatoka hapa wanaenda Nakuru kama Jirongo, inge make sense. Like mnaenda hapa Nairobi West, you can just drive normally na mfike, nacheki. So wakaenda hapo wamededi, hapo walidedi such a painful death, kuchomeka.
Painful.
Ai. Hiyo ni kifo ingine jo. So stay safe out there jo, msijidanganye mko youth.
Yeah.
Death haitaki kujua uko young jo.
More you can just try to imagine what, and my sincere condolences to families na friends za au majamaa.
Kitempt.
But for us wale uko alive, mtu una drive, always think about kitu kaa hiyo. Unaona, nobody will have ever thought gari itapanda bridge.
Stairs.
Unaona? Alafu hawa watu hawezi toka cause stairs ni hivi, gari imeingia, so hata kufungua mlango for them ni noma.
Bridge,
Alafu unajua pia mtu akiwa intoxicated, reaction, thoughts, your shock.
Kila kitu ni slow.
Alafu sasa watu wamekam kusaidia pia, you can never blame them.
Yeah, hiyo moto, uliona hiyo moto?
Probably wali try hiyo moto nini and all that, unaona.
Yeah, yeah.
So mtu uko ndani, you can just try to imagine how aliona hiyo death ina come and then it takes you. So sema death will come, but ukiweza be in a situation where you are trying to avoid it, kama hiyo reckless driving, hiyo kwanza ukiakata maji, ai, watu jidanganya ati pombe na kupeleka nyumba, gari itakufikisha home.
I wish I notice, yeah.
Hakuna.
Wish I notice in most cases, they were to go home, but they decided to
Change location.
Continue partying.
look at Cyrus Jirongo. Yeye ametoka and then at some point mnasikia sijui ako wapi, heading where. Unapata tena routes zake si ile place ali There's always another place that is, maybe it's a call of the void. Ukisikia tu tulikuwa tunaenda home, alafu one maybe watu wanaenda kuchange direction, naona this is the point where naambia, ah, nyie endeni, nita there's still tomorrow.
Yes. Yeah. So but hapo tumefika mwisho, asanteni.
Mm-hmm.
Wasee wa look forward to episode ya ni Agri the journalist, eh?
Yes.
Yes.
Yeah.
Akituuliza maswali juu ya inaitwa the heist that happened.
The that happened,
Yeah.
Yeah, alafu ameone kama kuna any holes that have not been filled.
yes.
Waone kama wata agree na yeye.
Yeah.
Yeah.
Nilikuwa namuuliza,
I see what you did there.
Okay.
he's very aggressive.
Mm.
But before to conclude, mi niko tu na swali moja.
Yeah.
Yeah.
Umejua like kuna hii issue oh, the way millennials and the Gen Z, the way you guys think of us at yo our rights, our rights. But mi na feel if umejua at least leo nimepata opportunity kukaa hapa and you can talk, unaona, musikie hata mi idea yangu, because we've listened to you guys and unaona watu uongea. Me I feel like as tumekaa na maGen Z, hata huu nishaimwambia hiyo kitu, like you see, for this country to work, juu system imetufail, system ilitushow uenda shule. Hata mi niko na degree, nimetembea, LinkedIn yangu imejaa, like sijaipata reply, unaona. So like me I feel as me, kuna bado siongelei huo minister juu amekaa hapo sijui 20 years, I don't have a problem with that. Me the only problem, if there is a bold MP siku moja tu amue tu, ah, tunataka kuchange country yetu, aseme there is a death, a proposed bill venye wanaongezanga mshahara zao, aseme hapana, tumechoka, ukipatikana na corruption kwa hii country. Reason being, mi na feel ita change, like because I've been trying to follow China rules zenye walieka, lakini nani ako bold enough kusema kitu kama hiyo?
Shida unajua umesema MP, so unaweza pata mmoja na wao ndio wanamake, so akipropose
They're the one who make rules.
Yeah.
itakuwa ni wanakuwaga wangapi?
Si wanataka kuchange the country
Wako wangapi kwa parliament?
Kwa wengi MP
Eh?
karibu
And then kuna hiyo rule ya two-third majority.
So itakuwa ni one versus ours wote.
lakini sasa si tutajua in public waliikataa.
Si hata saizi tunajua nani alikata nini finance bill.
Yeah.
What have you done about it?
Nothing. We just let it go.
But also if you look at it, maybe hiyo unaliving, as you said, eh?
Yeah.
Kuna hizo ma because of this platform so censor sana, they pick up those nini. So hizo nini za unaliving, it's maybe an extreme way to counter it.
Oh.
But I think the first thing ni yes
Kuchukua zile do wameiba.
Yeah.
in a sentence.
Oh yeah.
Zile do zote wameiba zinarudi.
Zile do zote, because it has never been done. Nani ashaambiwa arudishe?
Yeah.
Although Ruto, kuna kitu Ruto
Hakuna.
Hakuna.
alirudisha, ni land.
Waluke hakurudi.
Alirudishaga tu land.
Ni land, but hakuna mtu anakuanga convicted.
Ya mteshi.
Unaona hata kama ule msee mwenye alikuwa anapotelea kwa ceiling.
Yeah.
I don't know the fate of that guy, but he's going nowhere. Kuna hii ingine story ya Analo. Ama alikuwa anaitwa nani?
Analo, yes.
Analo. Just give it time. Itaenda tu hivi because hakuja kuanga na convictions.
Naipote.
Mm.
Na hakunanga mahali yurudishwa.
So
So I think the tricky thing ni if ile pesa imeibiwa inaanza kurudishwa, that would be one way to counter all this thing
By the way.
Yes.
before we get to those extreme.
Na hiyo haiwezi fanywa na MP, hiyo inafanywa na president.
Yes.
President.
Ule President Manga.
But Zach, eh? Yeah, thank you for that. Eh? But my question will be, huyo president akiingia, where does that president start from? How far back should that president go?
So hapo sasa, hapo ni tricky, but the thing is ni mse lazima akuwe ameamua yeye kazi yake ni kuchange country, so hajali kama atakuwa voted in for the next election
Yeah.
Yeah.
ama atakuwa, you understand? Cause hiyo itabidi sasa kama ni kukuwa voted in ni wananchi watamweka, which means he ataenda against the constitution, which means at any point akilose hiyo election anaenda jela cause atakuwa ameenda against the constitution.
Yeah. Jela, by the way.
Kuna vitu yani it's a tricky balance, but ni mtu mmoja yule ambaye ako na power aseme hivi ndio tunafanya from today on, na mambo ya constitution, sijui human rights, sijui nini, hizo tunaziweka kando for the time being until vitu zikuwe straight.
Ako bold enough. Kando.
Kwa hivyo Zach, bado pia una agitate for a benevolent dictator.
Itabidi.
But bado hujajibu swali yangu, eh? How far back?
As far as he can
63, 63.
As far as
go,
63.
yeah,
63.
Like the Kenyatta family naiachia 1 billion, that's enough.
63.
That's enough. The rest rudisha.
1 billion rudisha. Yeah, that's enough.
The rest land rudisha.
Yeah, that's enough.
Nini rudisha.
1 billion is enough. Unajua hivyo? Like una nini ingine ya kazi gani?
Mm.
Keep how uko nayo Runda, keep. How ulikuwa nayo nini?
Karen.
Anything else, Brookside, nini owned by the government.
Land
These are government employees.
inaitwa kutaifisha.
Na tunachukua hiyo nini?
Unashasikia TZ inaitwa kutaifisha.
Yeah, alafu balance ya bank account yote unaleta.
Utaifisha.
Yeah, ile iko Cayman Islands, yes, inaletwa. Kasi unajipata kwa Cayman Islands. AKA J, unacheza ni?
Yeah. So kuna kitu alikuwa anaongea na tuambia sisi.
Ni mimi nilikuwa nasema as you guys, eh.
Pia mi kuna kitu nataka kuambia you guys as the younger ones. Eh? Wajua hata mi siangaliagi in terms of generations.
Yes.
Yeah.
Juu ukiongea in terms of generations already unaput watu into a certain box. Na with the time tumekam kuanzia 2024 tulirealize Gen Zs, hiyo issue ya Gen Z, the generation wamekam wakaanza kudemean other people.
Yeah.
Watu wana forget at the end of the day it's about age. Eh? Na utatoka hii age utaendea age ingine with no generation playing a role in it, unaona?
Yeah.
But for me, the younger people, nikakwambia there's something about Kenyan politics. No kitu ni pain sana tukiongeleaga hapa. Issues around ideology, issues around negative ethnicity, tribalism kwa nini.
Yeah.
I think that's our greatest undoing as a country ni hiyo. Cause sahii mtu anaita Mwaf na namuita Ian.
Yes.
Ikifika next year around hii time July, watu watakuwa wanamuita Thiongo, watu watakuwa wanamuita Uma.
Yeah. Oh my.
Ndo watenganishe. Na sikudanganyi itakuwa so tough.
Mm.
Eh? Utapata hata watu wale wamekaa pamoja for many years. Mnakaa mnaanza kuthink along, mmewekwa. We mwenyewe hauna, but watu wanakaa mnaekwa pressure, especially if you're in a public space. Unaekwa so much pressure uingie along those lines. So jana nilikuwa nasikia interview ya jamaa anaitwa Tony Gachoka.
Yes.
Ni jamaa naweza penda sana tumuinterview hapa. Because atakuwa exciting, amekuwa ni jamaa amekuwa kwa media, amekuwa ni jamaa amekuwa our information officers wa different parties, amework both for government position, baba, everyone. But kuna kitu mutakaga kusikia mtu akiongea in politics, kunaga keywords mungoja kusikia. Na hizi keywords waga ni akiongea about regionalism.
Yes.
Ama kama ni malika Nairobi, area fulani iko na watu wa tribe zao wengi. Na huyu jamaa alifail cause aliingia hapo. Mtu ule aongeage along those lines wa ni moja, Mike Mbuvi Sonko.
Sonko, yeah.
Yeye anaga ati sijui hata kama the last time watu walijua Sonko ni Mkamba, sijui ni when. Cause hakuna siku yote Sonko ashawahi launch campaign yake ama manifesto kutoka Pipeline.
By the way. Yeah.
Yote wa any, utamuona tu ametokea anywhere. Eastleigh, so anywhere, Parklands yotokea. But jana nilikuwa nasikia Tony Gachoka akisema vile Sifuna ndo in order launch nini yake alibidi akaifanye wapi? Kangemi.
Penye kuna Waluya we.
Penye Waluya ni wengi. Babu Owino afanye wapi? Embakasi, ile area watu wa community wako wengi, unaona, which is something that tumekuwa any politician tuna interview hapa wanajua ni hot seat, na wote tunauliza, na wote unaona bado wanaingia kwa hiyo box wakisema tutarudi, watu watakuwa whipped along ethnic lines, which is something Kenyan politicians are good at.
Embakasi.
So mi yangu ni kuambia tu jamaa, nyi kama the young next generation, please, hata kama millennials walisha fault na wameingizwa hizo box za ethnic cocoons, msiingizwe hizo.
Oh.
Mkitaka tu Kenya siku moja prosper, don't. Ile time ya the Gen Z protest ilikuwa poa sana, tulikuwa huko, tulikuwa wote ground hapa and we did a lot tukiwa huko.
Yeah.
But once umeona watu wamekaa wameanza kuipiwa along ethnic mobilization ikishaanza, tuna head back to where we were before.
Yes.
2022 Gen Zs walikuwa watu bado walikuwa whipped tribal ethnic cocoons. 2027 tunaangalia nyinyi, tuone pia kanyi mtaingizwa hizo box ama mtakuwa neutral people, mtadefy your parents, mtadefy your older siblings, Mtadefy the so-called community leaders na mwambie, "No, we are not going to vote for people the way you guys think we are going to vote.
Oh. Yep.
We'll sit down, we'll think na tutaelect people wale tunataka."
Yeah.
Hii mambo ya kuelect inaitwagaje, suti juu chini iishe, heri zigzag zigzag, so you get the person you want, unaona?
Zigzag, yeah.
See the person that inasemekana ata represent community yako, then wakishaingia ana represent pocket yake.
I saw even MCAs wa inaitwa Northeastern ati wanaishi current sa event ndio wanapanda ndege. I was like, inafaa like ukae kwenyu, tengeneze kwenyu.
I'm chartered.
Those guys have a lot of apartments huku. It's painful.
But let's do maybe a social experiment hapa hivi, because we politicians are reflections of our choices.
Jesus, yeah.
So akienda pale na represent kama ni tumbo zao, pia nyi jua tu that's the guy you voted in for.
Yeah.
So you are the president and you're investigating Kenyatta's and Moi's, tuseme tu biggest heists when it comes to robbing public resources.
Funds.
You're investigating, you're sworn in as the president, and then you're looking into easy books. They give you 5B each. So you have like, you're looking at 10 billion to drop the case. You as Clinton, President Clinton.
Oh.
Eh? Will you ask for Lewinsky?
What are you doing in this case?
5 billion.
You're looking at 10 billion. Kenyatta's 5, Moi's 5.
But I want to change Kenya.
Look the other way.
The problem will be now Agre, when given the same opportunity, will he do the same as I? But me, I have pure intention. I don't want to be a politician, see it in a campaign, but the way I'm seeing Kenya is going, hey, ni mbaya.
Where you turn down.
Yeah.
Ni mbaya.
So you turn down.
Because hiyo ni kitu funny. As much as musemaga niko na price, me if you give me 10 billion and give me a choice to change Kenya, I'm changing Kenya, man.
You turn down.
I'm changing.
Juu
Ojo, 'cause what the fuck am I going to do with 10 billion kama nanusa mavi kwa gate?
10 billion is too. Yeah.
Wacha nichukue hiyo. I can still end up being super rich by corruption, ile corruption ya since najua naenda kutengeneza barabara na kutakuwa na access to nini.
Oh, lobbyism.
Yes, na make sure that kila kitu it's so good that ile area yangu, ile property nilibaikiwa milioni 1, ina
Yes. And I appreciate.
Yeah.
appreciate, unacheki? So it's good corruption. But hii corruption ya mafala ile, they don't even enjoy whatever they have. Like saa hizi ukimeet na George Ruto, mwambie ni aje twende raundi, sitabidi anza kuchagua ni gari gani inaenda, hawezi chagua yoyote. Yeah, so they can't even enjoy those things zile wako nazo.
Security nini?
Ukiambia ni nani anaitwa huu msee anaitwa Joe, achukue hiyo Lamborghini Urus tuende kule tunafaa kwenda. Kaa ni South Sea atakuwa hey, nakanyaga mavi.
Yes.
Naambia kwanza, unaambia Joho, hey, hii place ndio kuna mavi, so pitia tu hapa juu ya hiyo mavi ukienda hivi.
Yeah.
Ataanza kuona they won't enjoy that, and they are the ones who've created that environment where mavi iko kwa barabara, potholes kwa barabara.
Yeah.
So how enjoyable is that?
Because
That and a legacy being like ule mse wa Singapore, Lee Kuan Yew.
Yeah.
Like umse, that guy will make you doubt democracy, because alikuwa very anti-democracy wakianza. Alikuwa anasema hii kitu ni hivi. Alafu wasio kompeaga Singapore na Malaysia. Malaysia ilikuwa kaa Kenya, so tribalism na hiyo cronyism na ile nothing was through meritocracy. This other country right next door, meritocracy what zilipita na pff. Malaysia ilikuwa richer. Saizi ati nini ya Malaysia, the average family ya Malaysia ni worth, hiyo nini inakuwaga nini, I don't know if they have, kuna historia ya 12,000 na 88,000.
GDP ama
What is that called? But ya Malaysia ni 12,000, alafu ya nini ni 88,000. That's the difference. Alafu the average family in Singapore iko na savings za $300,000. Acheki, look at that difference.
yeah.
So to me, I'd choose that any day, because 10 billion, what am I going to use 10 billion to do? You understand?
You know me,
Too
Like
I would
much.
apart from kwenda kudishi caviar na getting some seashell beaches to massage me,
there's a, yeah. Yes.
Ah.
and my dick does not enjoy that like it used to. So what the hell am I doing it for?
Juu saa zote tu ni makesi pia kwa court and everything.
If I would propose a bill in parliament, kama nataka maybe clean Nairobi na nini, there's kuna gari niliona Nyayo, and I actually pitied the driver, and that is the car I would give every elected MP, a convertible. Yenye hata ina roof.
Wenye kila mtu amuone.
Yeah.
You drive, no, haina, as in it's just the windscreen.
Aonekane kwa watu walimvotia.
Yeah.
And this will be, utakuwa unatembea nayo Kwenda kufanya hizo campaign huko. Kwa sasa hizo ni mavumbi na niliona raya fulani hapa hivi Nyayo na convertible.
Oh man.
I'm there like, dude, are you serious?
I think that's the need. That's another idea.
Eh? Yeah.
It's time to stop kupatia wase Prado.
Watu hizi.
Eh.
Tumieni gari za kawaida.
Yeah.
Si ndio?
Tumia tu gari ya kawaida na uko na budget limited ya repairs. Unajua?
Mm.
Like every month budget yako ya repairs ni 10K.
Mm.
Tukupatie gari ya kawaida. Oye, utakuja barabara.
Kwanza MCA hapa South C.
Barabara zitakuwa smooth hapa nje. Ka hizi raya za South Sea hapa. But mi South Sea hata si hivyo. Hii mavi, kukanyaga mavi. Like fuck, hii mavi imekuwa hapa all this time. Alafu apart from hizo ma manholes. Kuna manholes zingine zinakuwa between Zax, unajua hizi za Nairobi West.
Zenye si covered.
Alafu watu huwa wanalewa hiyo area. Unaangalia hivi unashindwa like what is going on. Kuna manhole fulani mule muchekaga ile zako agana anaifunika. Kasikoja shamba na kiteta like hiki tunaifunika inafunuliwa.
Eh, unatumianga nini?
Usawe kwa kitu the county's work jo.
Eh, maze.
Yeah, kuna manhole ingine tu like yeah, they don't care that
Eh, iko hapo hivyo nje.
But ni noma.
they are kids they are
Ukumbuke hata yangu ding gari niliingia
yeah.
Uliingia wapi eh?
ilinivunjia siku mpaka wa leo gari unasikia kwik, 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 sound funny funny sounds hapo. But ndio hivyo. So for me I always believe in hata tukitake over mika nikichukua unakaa tu nakuwa na ni aje jamaa, whatever happened before happened. Can we now start on a clean slate?
Oh, wewe ni mswa clean slate.
Wewe mediation.
A clean slate, then tuanze kuthink on a
Ah, mimi nataka hiyo do ya kitambo.
So in short you're taking the 10 billion.
which 10 billion?
But cheki Robo,
10 billion and certain wana clean slate.
Eh?
mimi kitu moja naweza sema, naweza kaa chini na the Russians, eh?
Eh?
Na nikaa chini na the Chinese niulize hii story ya truth serum mnasemaga iko, does it exist?
Bas. Mm.
And if it exists, is there a way that naweza patia hizi raya like the Kenyatta, these two presidents, and they just confess to all the crimes na place yote wameficha do? Naambua yes jo. Alafu ira yetu inatokea tu kwa TV yenyewe yenyewe. Sasa nimeshikwa, nimeingia tu kwa Yesu Kristo, nimeona acha nipatiane hiyo.
Pesa.
Kesho naweka miko,
Mm.
But
Tulisha transfer do yote jo,
Matastafa.
mwafu so kitu moja, hawa watu wote tunataja walishadai kitambo.
tulitransfer do. Aya, mi nanyang'anya the son.
Si wako na dependents.
No, so we are not
Aya, cheki Ngina Kenyatta, the young one, the granddaughter, a billion is enough. Why does she need like $1 billion?
They should start investing from that a billion.
What for? A billion shillings is enough. Sikuachi tu terengenye, cause nikikwacha terengenye utaenda place zingine ubaki umetendewa yani vitu
No.
Kibrani.
mbaya. Unacheki? So nakuacha na enough. Oh, Charlene, oh, I have all this trust fund. Oh. Trust fund imeenda. Yeah, alafu kwanza na make sure ni buda yenyu ndiye ame announce. Nyi mko very mnasikia. Ni buda peke yake tu ndio nime influence. The rest of you mko sober kabisa.
Mm.
Yeah, unasikia jo nani anaitwa George Ruto anaambia one G-Wagon is enough.
Enough.
Ah! Analia pale kwa kona tukienda naye.
Matatu inaenda. Unamwachia hai.
Ai, nacheza.
Hata mood iko sawa kibaki na.
Mi yangu ni kuanzia hapo malituko kuchat the way forward, unajua.
Azirobojo.
So
This third worldness hawezi chart the way forward na hiyo pesa yote ikiwa kwa bank accounts imefichwa.
cause ukiingia huko Buda limanga, Buda kamanga akazireinvest kadistribute hata zingine kutrace, utakuwa na a long time na a lot of resources una trace hii do, but utachukua billion from where, from which amount?
That's unaachia bilioni. Robo, unajua how much a billion is?
Na ile
Sina own sasa.
Si properties.
unaenda kuchukua na kupeleka kotini, anakwambia hii ni yake legally.
Shida wako na maproxies hadi huwezi trace back.
Zi tuna privatize nini? Brookside tuna privatize.
Ama tuambie
Tuna privatize
Yeah.
every month, si ndio?
Northlands. Alafu tuna privatize Sugoi Chicken Farm.
Yeah.
Ai.
Kwa hivyo hata iko nini itakuwa privatized.
Hizo zote tuna hii kitu yote iko na public funds ina privatiziwa je.
Yeah.
No, cause kuna zingine kabla trace iko na private funds, it's difficult. Ama ilikam mwafu juagi vile watu set up companies.
Robo, kuna paper trail. Alafu wewe unataka kuniambia Moi akiiba alikuwa busy akitengeneza paper trail na alikuwa anajua ata rule the country till he dies. It was primitive.
Mwafu, unafikiria property zote za Moi ziko under Moi?
Sikiza Robo. Anaitwa kwa nani? Anaitwa Miguna, itanga primitive accumulation of wealth. Ni primitive. Haifanyagwi na hiyo finesse unafikiria. Haifanywi na hiyo finesse. Leo ndo nimesikia Ruto amejitetea na kitu ingine ile, I don't know how true it is. Amejitetea na Mau Rironi.
Yeah.
Wamesema Mau Rironi ilikuwa inafaa kuwa nini, tulikuwa tunafaa kulipa ni 23 billion times ni for 13 years ama 23 billion per year for 13 years ikikam to 299 billion. Yes? Yeye akachukua deal ya Hatulipi chochote, hasa wanajilipa na toll fees zao,
At all.
12 zao.
which makes sense. Nacheki, it might be a bad deal, but it makes sense. Nyi kujenyu mtengeneze, alafu mjilipe na toll fees zenyu.
Ka expressway.
Mm.
That makes sense. The French were not ready for that deal. The French walikuwa wanataka walipwe every whatever, I think ni 13 billion for 23 years ama 23 billion for 13 years, I don't remember the deal.
Yeah.
Nacheki, that's what I want you to prove to me. But pesa print unarudisha hiyo do. Ati ulitoka jana na pesa print 42 billion na kuachia. Kwa nini? Na sasa hiyo kuna slums, kuna nichukua, mi sikurushi jela, mi sikaa kina Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew ilikuwa rudisha ama tukudedishe. Mi sitaki kudedisha, mi nataka tu ulete tu ido tuitumie development. Mi hata nitatengeneza airport na niite William Samoei Ruto International Airport, na ile tu pesa ulichukua na utaendelea hapo kaa legacy. Hata naweza set statue yako kwa the best president
President.
Mm.
as long as nimerecover do kutoka kwako.
Mm.
Nacheki, shida yangu ni inchi, si wewe na feelings zako.
No. Unajua issue yangu ni gani mwafe? Issue yangu ni kama saa hii ukitaka kugo against anyone who's in power ni rahisi because they are there.
Yes.
Unaona, na ni unaweza sema we hii ukiwa hii ministry ulicheza hapa na hapa, but kwendea wajukuu, mtu wako na mali ya wajukuu, how do you
Hatuendi wajuku, tunaendea pesa. Sasa hiyo pesa ndio tu.
but hiyo pesa inaholdiwa na somebody from the family.
Anyway, you guys, most of what you're talking about is unrealistic.
Yeah.
Wacha tuangalie vitu realistic.
Yes, tuangalie vitu realistic.
Tuseme tu huu msee saizi. Huu msee saizi, sisi kama wananchi tumwambie fine, kuna watu wanakukataa, wanasema one term, wanasema two term. Wewe, mimi kama Zakayo mwenyewe nikikaa hapa niseme okay sawa, vile hii nchi inaenda hivi hivi naona tunaenda mahali pabaya. Wewe kama rais ukiamka useme kuanzia leo wale watu wote wako chini yako, wale wana hire goons kwenda kusumbua watu, kuanzia leo that stops.
Iishe.
Stops, yeah.
Yeah.
Hizi barabara that stops. Huyu MC anafaa kutengeneza barabara hapa, hebu kuja tutembee naye aone vile barabara iko, aambiwe kuanzia kesho wewe tengeneza. Mimi ukiniambia nimvotie huyu msee for the next 20 years, I'm voting for him.
Yeah.
Fuck you if you think it's one term.
Yeah.
Akifanya hizo vitu zote, mi kama mwananchi nitamvotia. But as long as I don't see that, hizi vitu zingine unrealistic za sijui rudisheni do, hizo hazitawahi rudi.
Yeah.
Yeah.
Wewe saizi mahali huko unataka kukuwa president for life, maliza hawa watu wanaitwa goons.
Thank you.
Viongozi wote wale unaona wanatumia hizi vitu zinaitwa goons, inamaanisha si wananchi ambao wanapenda hii nchi. Weka wao kando, waende parliament wakuvote, sijui vote of no confidence nini. Sisi ni wananchi, tutakurudisha.
Tunakurudisha.
Tufanye tu vitu tu zile haziko sasa tu, let's
To follow pia constitution.
Ndio hiyo. So unasikia amekubaliana na mimi kuanzia sai kuenda mbele, si kuangalia nyuma.
Okay. I think any conversation tuna need we have for a very
Tuseme tu zile vitu
Another,
long time,
for
yes.
but at least kitu moja imenibamba ni Ruto, nani, Zaka amejiingiza kwa Ruto's shoes mpaka akajiita Zakayo.
Hata tukipata ma political guests.
Yeah, at least here tumeona. Yeah,
Tumeona.
From Zakayo to Zakayo.
Tumeona the direction.
Unachiki kwa mimi kama Zakayo tuka yeah.
Mimi kama Zakayo.
Tuko like we
Ay, ay, la, la, la.
In 6 months.
moved on.
Ay, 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 ay.
We are calling you Kasongo now. You're working. But hey, imekuwa ni like a special episode ile tulishoot after to have a very interesting session and agree hapa tukibonga juu ya the heist.
Mhm. Yeah.
So I look forward to hiyo ingine, si ndio?
Yeah.
Mhm.
It's a much much longer episode than this, but ni time ya kuhepa jo. So shukran kwenyu.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Shukran, nini, make sure mpatia robo plug wako.
Up.
Yes. So kama kawaida vile sisemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko
Eko nene.
Iko nene.
nene.